Duniani tunapita tu. Mali, elimu, vyeo na madaraka havitupi uwezo wa kuishi milele. Lazima tuishi kwa wema, upendo na kusaidia watu. Tujiepushe sana na kiburi, majivuno, ubabe, ufisadi, chuki na roho mbaya, kwani hao tunaowafanyia hayo huenda ndio watakaobeba jeneza letu. Tafakari, zingatia, chukua hatua.
Mkoi TV.
Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kushukuru EFM pamoja na Mkoi Online TV. Mimi kwa majina yangu naitwa Ishengo Joseph Mrangila, mkazi wa mkoa, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini ndo nyumbani. Na nimekuja au natoa hii ili hii simulizi, na pia nimeamua kushare na Watanzania wenzangu wapate kujifunza jambo, kwa sababu unaweza ukamwamini mtu kwamba utafika naye mbali, au ukamwamini kwamba ni rafiki yako, mnaweza mkafika popote, au akakusaidia kitu kikubwa zaidi, mradi na wewe upate kuvuka kufikia malengo, lakini mwisho wa siku ikawa ndivyo sivyo, ukajikuta unaingia katika mambo ambayo hayaipendezi jamii, au ukajikuta unafanya vitu kwa ajili ya kumnufaisha mtu mwingine. Basi kwa ufupi, mimi ni kama nilivyojitambulisha majina yangu, ningependa kushare na nyie Watanzania kuhusu hii story. Mimi nimesoma shule ya msingi Kaibanja, shule ya msingi. Baada ya kumaliza shule ya msingi nilibahatika kufaulu kuendelea na masomo kidato cha kwanza shule ya sekondari Nyairigamba, ambayo shule ya Nyairigamba ni shule ambayo ilijengwa na rais wa Uganda ambaye alitoa kama shukrani ile shule. Kwa hiyo ni shule moja kubwa na nzuri sana. Nimesoma pale kidato cha nne nikamaliza, lakini wakati nasoma kuna mtu ambaye alikuwa ni rafiki, yani ambaye alikuwa karibu na familia yangu na alikuwa ni rafiki yetu sana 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 kuliko kawaida. Kwa hiyo nikawa nawasiliana naye, na mimi alikuwa ni rafiki yangu mno. Yani nikipata changamoto nikimshirikisha ni rahisi kuisolve na kuimaliza. Kwa hiyo nikajikuta na share naye vitu vingi, labda nimekwama katika upande wa mambo yangu namshirikisha na anasolve kwenye upande wa hususan kwenye masuala ya financial. Kwa hiyo mambo yakawa yanaenda. Sasa mimi mwenyewe baada ya kuwa nasoma nikaona sasa maisha si ndo haya. Kwa hiyo nikajikuta hata kwenye kusoma kwangu nikajikuta namtegemea yeye, endapo hata masomo yangu huko mambo yakienda vibaya, nina uhakika kupata mazingira ya kufanya kazi. Nikajitegemea nikafanya vitu vingine kupitia yeye. Basi na ni kweli baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 2019 nikabahatika kuwasiliana naye, nikampa maelekezo, kaka bwana, nahitaji nijumuike nawe kwenye kazi zako huko, kazi unazozifanya nishughulike na wewe, tufanye wote kazi. Basi alichonijibu akasema tutaangalia, lakini utajaribu kuwa na subira kidogo. Nikamwambia basi haina shaka. Nimekaa baada ya kumaliza form 4 mwezi wa kwanza ukuisha, akanifahamisha akasema utatakiwa usafiri uje Sumbawanga. Nikamwambia it's okay, haina shida, kama ni Sumbawanga haina shida. Sasa na mimi nikaamini kwa sababu kutokana na mazingira yake na umaarufu wake na alivyokuwa tayari asha perform maisha, akasema na mimi hapa naenda kutoka, naenda kutoboa. Basi mpenzi msikilizaji, kiukweli nilifurahi sana kusikia taarifa. Akaniambia utatakiwa usafiri kutoka huko Kagera. Nikasema it's okay. Basi alichokifanya alituma nauli ya kutoka nyumbani, nikapanda gari nikatoka, kwa sababu mpenzi msikilizaji, kumbuka sijawahi kufika Sumbawanga, sijui na njia za kufika sizijui. Naona na gari inayotoka kuja huko siifahamu. Kutoka Bukoba huko kwenda Sumbawanga sijui. Kiukweli nikapitia kidogo changamoto, lakini kwa sababu ni sehemu mtu ukimwambia naenda Sumbawanga, Sumbawanga yenyewe mbona mbaya huko, alafu ni mbali. Sasa na mama yangu mwenyewe ambaye ndo mzazi wangu nilivyomshirikisha akasema, mwanangu huko Sumbawanga mbona kidogo ni kipengele, mbali huko mwanangu, na sifa za huko watu walivyo. Basi kusema kweli nikasema mama, mimi niombee, najua naenda kufanikiwa. Sawa sawa. Basi kiukweli nikapanda gari kesho ya baada ya kunitumia nauli nikasafiri. Nimesafiri nimefika Sumbawanga. Baada ya kufika Sumbawanga pale, no, sikuenda moja kwa moja, nimefika mpaka Bukoba mjini, ndo akawa ameniunganisha na mtu sasa ambaye ndo alikuwa pale pale Sumbawanga, ambaye ndo alikuwa mwenyeji wa magari na anajua kwenda Sumbawanga. Nikafika pale akanipokea, akanikatia tiketi. Tiketi niliyokatiwa ilikuwa ni tiketi ya kwenda mpaka Biharamulo. Kweli nipanda gari mpaka Biharamulo, Biharamulo pale nikapokelewa na mtu mwingine akanipakilisha gari na kwenda mpaka Kigoma.
Nipanda gari mpaka Kigoma, kufika Kigoma pale ndo akanitumia hela ya kulala. Maana na Kigoma kule kuna mtu alinipokea, baada ya kunipokea akanitumia hela ya kulala guest. Nikafika guest nikapumzika ili kwa ajili ya safari ya kesho yake. Basi kesho yake nilibahatika kupanda gari aina ya Saratoga. Inachapa kabisa, imeandikwa Pride of Kigoma. Nikapanda gari ya kutoka Sumbawanga, kutoka Kigoma kwenda Sumbawanga. Kweli safari yangu ilikuwa nzuri sana, nikapanda hiyo gari, baada ya kufika Sumbawanga, sijui kwanza naenda kufanya kazi gani, lakini nikawa na imani kwamba ninapokwenda ni salama na pia ni mwanzo wangu mimi kufanikiwa katika kazi naenda kuifanya. Haijalishi ni kazi gani, kwa sababu nilikuwa sijui naenda kufanya kazi ipi, ndugu Mtanzania mwenzangu na mpenzi msikilizaji. Basi nilibahatika kuondoka, nikasafiri ni baada ya kufika Sumbawanga nikampigia, tukawa tunawasiliana, bwana nimefika tayari, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani. Baada ya kufika Sumbawanga akanitumia mtu akasema kuna mtu anakuja kupokea. Nilifika Sumbawanga nadhani ilikuwa saa 1 usiku ndo nilikuwa nimewasili. Nimetoka Kigoma saa 12, nimefika ilikuwa saa 1 usiku. Basi nikafika pale Sumbawanga nikapokelewa na ndugu mmoja alikuwa na pikipiki ndo alikuja kunifuata pale. Basi bahati mbaya Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa Juma. Basi ashatangulia mbele yake. Basi akanipokea, baada ya kunipokea akanipeleka. Sasa mimi akili yangu kanituma tayari nimepokelewa, labda naenda kupumzika, napelekwa sehemu nikapumzike. Mpenzi msikilizaji, baada ya kupokelewa ziamini, nikachukuliwa moja kwa moja mpaka sehemu ya kazi. Na tulipokuwa ananipeleka sehemu ya kazi ni sehemu ambako nimetoka na gari, ila tulikuwa tunarudi na pikipiki. Kufika pale, mpenzi msikilizaji, kiukweli ilikuwa ni pori. Yaani ni eneo fulani ni kapori pori, akana umeme akana nini, lakini umeme unaona ng'ambo ya pili, lakini eneo la kazi ni eneo kidogo kuna giza. Basi nikafika pale nikaingia, nikapokelewa, kulikuwepo na vijana pale. Ile sehemu ilikuwa ni beria, ni sehemu, ni kizuizi cha kuzuia ni kizuizi ambacho ile beria wanahusika na ukataji tiketi zile, ushuru wa magari. Basi nikawa nimefika pale nikapokelewa na wale vijana wenzangu ambao ndo na wenyewe walikuwa wanafanya kazi, walikuwa watatu. Basi yule Juma akawa amenielekeza, bwana, hawa ndo ndugu zako, utafanya nao kazi na ndo watakao kupokea, utafanya nao kazi, utaishi nao hapa. Kusema kwa ukweli, mpenzi msikilizaji, nikapata kidogo changamoto. Eneo hili kweli ndo nakuja kufanya kazi hapa, na mtu mwenyewe alinitumia nauli ambaye nilikuwa najua ni ndugu yangu, sijaonana naye, sijakutana naye, kwa kidogo ikaniletea wakati mgumu, nafanyaje kazi? Kazi yenyewe nalipwa vipi? Nalipwa malipo yako? Kwa hiyo nikawa sielewi, sina introduction yote ya kazi. Basi na Juma alichonielekeza kusema watakuelekeza namna ya kufanya kazi. Wakapokea begi langu lile nilikuwa nalo la mgongoni, wakalichukua kwenda kulihifadhi. Basi na mimi wakanipeleka kwenye kile chumba. Kile chumba ni kama hall, ni chumba ila ni kama hall. Basi ndo kuna kagodoro kadogo pale, wakanielekeza ukichoka hapo unakuja kulala, lakini asilimia kubwa sisi tunakuwa barabarani, tunasubiri magari yanayotoka bondeni huko, magari yanayotoka Mpanda, hii barabara ni kubwa, magari yanatoka Mpanda, yanatoka wapi? Kwa sisi tunakatia ushuru hapa, kwa asilimia kubwa tunakesha. Basi hilo eneo lilikuwa linaitwa, ni eneo moja inaitwa Kanondo. Nakumbuka ndo kituo cha kwanza ambacho nilianza kufanya kazi pale. Basi kusema kweli nikawa sina, yani nikawa sielewi. Nikesha pale kwa sababu hata hamu ya usingizi nikawa sina kutokana na uchovu niliokuwa nao, lakini usingizi nikawa sina kabisa. Basi tumekaa pale. Kesho yake asubuhi nikaamkia, ndo tukaamkia sasa pale, wakaanza kunielekeza namna ya kutumia zile posi mashine zile. Maana kipindi hicho ilikuwa ni posi fulani zilikuwa ni zina rangi fulani ya damu ya mzee, zile posi ambazo zile posi walivyonielekeza, unatakiwa ukikata ushuru unafanya hivi, unatoa risiti, unataja majina ya leseni, unatoa risiti, ukishatoa risiti wanakupatia hela. Pale tulikuwa tunakatia ushuru, maana zile posi zilikuwa zina kila aina ya mazao ya, yani kila aina ya mazao ilikuwa kwenye posi na kila zao lina bei yake. Basi wakanielekeza kweli, na mimi kichwa changu kilikuwa chepesi, nikawa nimeelewa. Naona kila gunia pale tulikuwa tunakatia labda gunia la mahindi, gunia la mpunga, gunia la maharage ni shilingi 1000 moja kwa bei ya manispaa. Basi kwa nikawa najaribu kuelewa, nikafanya kazi siku ya kwanza hivyo hivyo, nikafanya kazi siku ya pili hivyo hivyo, nikajikuta sasa nazoea mazingira. Lakini kumbuka mpenzi msikilizaji, yule ambaye ndo ndugu yangu aliniita nikafanya kazi, sijawahi kukutana naye hata siku moja. Na sijawahi kuonana naye tangia nimefika. Siku ya kwanza hii siku ilikuwa imefika, yani nilikuwa sijawahi kukutana naye kabisa. Basi Nimefanya kazi pale, nikafanya kazi. Sasa wakanielekeza hapa, kwa siku tulikuwa tuna, baada ya wiki moja unapata 14,000 baada ya wiki moja. Kwa maana hiyo kila siku unapata shilingi 2,000. Unaona? Kwa hiyo na mshahara wake, mshahara ulikuwa ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Na hiyo posho ya kila mwisho wa mwezi kujumlisha hivyo ndio ilikuwa malipo ya barabarani. Lakini kama inavyojulikana masuala ya barabarani mambo ni mengi, huwezi ukaferi wala ukosa hela ya kula. Basi nikawa nafanya kazi, nikajikuta sasa na mimi nakuwa mzoefu, nafanya kazi, nazoea, na kesha, nafanyeje hivyo. Maisha yakawa yanaenda. Basi na zile posti tulivyokuwa tunazitumia, unatakiwa kabla ya hizi posti ambazo zimekuja kwa sasa zenye rangi ya kijani, kabla ile posti ilivyokuwa, baada ya masaa 20 na baada ya masaa 20 no, baada ya siku, kabla ya siku kuisha saa 6 ile usiku, unatakiwa utoe ripoti ya karatasi, ambapo ile karatasi ukishatoa ripoti tayari hiyo siku labda wamekuja wakaguzi na waonyesha zile karatasi. Tofauti na hizi mashine ambazo zipo kwa sasa zinahifadhi taarifa. Ukikata ushuru wa mwezi, ukikata ushuru labda mwezi moja, ukija kuweka tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho labda ni mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, inakuletea mapato yote yaliyopatikana. Kwa hiyo tofauti na hizi, baadaye ndo wakaja kuboresha mfumo wa posti hizi ambazo zipo kwa sasa. Basi nimefanya kazi mpenzi msikilizaji, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sasa kutokana na ile kazi nilivyokuwa naifanya, nikaona kwamba hili eneo lina changamoto kusema ukweli, kwa sababu mimi nakesha nalala nje. Nikaona bora nijiongeze, kwa sababu kuna mazingira ambapo unakuta usiku ukikesha kuna magari yanakuja, kuna pikipiki zinakuja usiku hazina mafuta, zinalazimika kwenda mpaka Sumbawanga mjini kule, kwa sababu kutoka hapa ile gate niliyokuwa nafanya ili Liberia kwenda mpaka kwenda mpaka Sumbawanga mjini nauli ilikuwa ni shilingi 1,000. Kwa hiyo unakuta mtu mafuta labda yameisha kwenye pikipiki, analazimika apande pikipiki afate mafuta, aache pikipiki pale getini au aache gari getini afate mafuta kule Sumbawanga mjini. Kwa mimi nikawa najitahidi, nikaona sasa kwa sababu nilikuwa kuna kiela fulani kilikuwepo, ikabidi nijiongeze, na mimi ni mtu naekaa nje usiku mzima, siku nzima nashinda hapo. Bora niwe naokota okota hata hizo hela ndogo ndogo za mafuta, niwe nauza mafuta pale, kwa sababu nikikumbuka nikotoka ni mbali. Kwa hiyo lazima niwe na akili ya kuzalisha chochote kitu ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, nilibahatika nikapata hicho kimtaji, nikapata shilingi 70,000, nikachukua dumu la mafuta, ikabidi nifuate ninunue dumu, nikachukua vifaa vya kupimia lita 1, nusu lita, lita 1 mpaka lita 2. Basi siku hiyo asubuhi nikawa nimeondoka Sumbawanga mjini, nikawacha vijana wenzangu pale wanafanya kazi. Nikaenda Sumbawanga mjini nikanunua kweli yale mafuta. Huwezi amini siku hiyo nilipotoka, kumbuka na hapo sasa miezi miwili karibia imeenda. Aliyenipa kazi mwajiri wangu simfahamu, na tangia nimefika hatujawahi kuonana. Siku nimeenda kuchukua mafuta Sumbawanga mjini, narudi namkuta mwajiri wangu kafika kazini kwetu, kafika kituoni kwangu nilipokuwa nafanya kazi. Alafu ananiulizia hajanikuta. Basi mimi nafika pale nashuka na mafuta yangu kwenye bajaji namkuta pale amesimama. Kiukweli nilihisi kama kushuka sukari, nilihisi kama sukari imenishuka, kwa sababu mtu hamjawahi kuonana, wewe ni mgeni, uliowakuta hakuna mtu aliyekuwa ashawaza nje ya box kama naweza nikafanya kitu nikazalisha, alafu wewe ndio umefika, anakuona unashuka na mafuta kwamba wewe ndio una akili kuliko wenzako. Basi kusema kweli nilijiuliza maswali, lakini nikajiamini kwa sababu nilikuwa nilimtanguliza Mungu kutokana na sehemu yenyewe niliyokuwa nimekuja kufanya kazi, na pia nilikuwa namuamini Mungu kwa kila jambo nilikuwa nalifanya. Basi nikashuka pale, akaniona, akasema, yani ndio umefika, ushajua kwamba unaweza ukawa na kitu cha kufanya ukazalisha, ukatengeneza pesa. Hebu vipi? Nikamwambia salama. Tukasalimiana pale, za huko ulikotoka nyumbani? Nikasema ni salama. Akasema basi karibu. Sasa wanadai kwamba wewe ndio ulikuwa unahusika kwenye, ulikuwa unakatia magari, ulikuwa ushajua tayari mashine, kwa naomba tupige hesabu kwenye daftari ya kwenye mapato na matumizi. Kweli na mimi ndo nilikuwa naandikia, kwa sababu walikuwa washaanza kuniamini na wananijua tayari kwamba kichwa changu kilikuwa ni chepesi of course. Basi nikafanya kazi pale, ile daftari likaja, tukapiga hesabu, kweli ile hela ikaonekana ni yenyewe inayotakiwa pale. Basi ila alichoniambia akasema fanya kazi kwa makini. Akasema sawa. Akatoka hapo, kumbe siku hiyo ndo alikuwa anaratibu vituo vyote ambavyo vipo manispaa. Kwa hiyo alipotoka, kwa sababu alikuwa na vituo zaidi ya 4 pale manispaa. Basi akatoka pale akaenda kituo kingine. Sasa kile kituo alichokwenda ndo akakuta sasa kule kuna changamoto, pesa hazionekani, kuna changamoto, yule kijana aliyekuwa anafanya kazi pale na yeye akawa haeleweki. Ndo akanipigia simu akasema, Ishengoma, kuanzia sasa unatakiwa yani sasa hivi vaa nguo, panda pikipiki, njoo Njoo hichi kituo kingine. Hicho kituo sasa ndio mwisho wa manispaa, kinaitwa Tamasenga. Basi kusema kweli, mpenzi msikilizaji, nilihisi kama kuchanganyikiwa. Sasa nahama tena napelekwa huko sehemu nyingine. Hii ndio nilikuwa kwanza kabisa nimeanza kuizoea. Halafu nahamishwa tena napelekwa sehemu nyingine. Inakuweje? Basi kusema kweli, lakini nikamtanguliza Mungu kwa kila kitu. Nikasema Mungu, wewe tayari una makusudi na mimi, acha tu niende nikapambane huko huko. Haijalishi ni magumu gani nitakayoyapitia, lakini mradi tu unipe moyo wa ujasiri kwenye utendaji wangu wa kazi, na pia uniongoze, uniepushe na kila roho zote. Basi kusema kweli, mpenzi msikilizaji, nikaondoka. Nikaenda mpaka ile sehemu, nikapanda pikipiki mpaka ile sehemu inaitwa Tamasenga. Basi yule kijana aliyekuwa anasimamia pale kile kituo akaondolewa kabisa, kwa sababu kuna pesa ambazo zilikuwa zionekani. Basi na maana ulikuwa kama ubadhirifu wa hela, zilikuwa zionekani, kama ni hela ilikuwa ni nyingi of course. Basi nikatoka pale. Nilipofika pale nikakabidhiwa ile sehemu, nikakabidhiwa na wale vijana wengine wawili, bwana hawa watakuwa chini yako, wewe ndio unatakiwa uangalie hichi kituo, utakuwa msimamizi wa hichi kituo, kila kitu kitakachofanyika wewe ndo utawajibika chochote. Kwa hiyo ile mashine nikakabidhiwa mimi, taarifa zote unatakiwa uratibu kila kitu. Ukikatia gari, haijalishi umekatia shingapi shingapi, andikia matumizi, mapato na matumizi, wewe kaandikia. Basi nikasema sawa. Basi baada ya kukabidhiwa kile kituo, basi kumbuka hapo mtaji wangu nilikuwa nimewekeza kule wa 70,000 wa mafuta yangu nimeacha kule. Nikawachia vijana waendeleze ile kazi. Basi wakaendelea na ile kazi kule, wakawa wananiuzia, lakini si unajua biashara ikiwa haiko kwenye mikono yako, mtu anaweza kawa anafanya anavyojisikia, muda mwingine wasiuze, naona muda mwingine wanauza, muda mwingine hela haionekani. Basi ikabidi niendelee kupambana na hicho kituo ambacho nilikuwa nimehamishiwa. Nikafanya kazi, nimefanya kazi, baadaye nikasema hapana, acha yale mafuta yangu kwa sababu kazi ni ile ile ya kukesha. Acha mafuta yangu niyafate. Nikafuata mafuta yangu, kaweka kimwamvuri pale, nikawa nafanya kazi yangu. Basi kuna nafanya kazi, kuna uza zangu mafuta yangu, hivyo hivyo nafanya kazi, nikafanya kazi, mwisho wa siku kazi kanikubali, na kweli nikawa nakatia magari mengi, kwa sababu pale manispaa, pale ile mwisho wa manispaa kulikuwa na vijiji ambavyo vipo ng'ambo kabisa ya barabara. Kwa hiyo nilikuwa navifuata, nafuata kule magari na kesha magari mengine yanatorosha mizigo na yafuata, mpaka nikafika stage sasa nikatoa changamoto ya mazingira yangu ya kazi kwa bosi wangu, nikamuelekeza. Kwa hiyo nikamuomba hadi usafiri. Basi hakuwa na iana na mimi usafiri, akanikabidhi pikipiki. Pikipiki ile ilikuwa ni mpya kabisa. Akanipatia hiyo pikipiki, akasema itakuwa inakusaidia kwenye kuratibu kazi zote, ina maana gari limekimbia, gari liko sehemu fulani, haijalishi iko umbali gani, fuata katia mzigo, basi mradi mapato yaongezeke. Kweli nikawa nafanya kazi, mapato yakawa yanapatikana, mapato yakaongezeka, katia hivyo, mwisho wa siku nikawa naenda mpaka manispaa kule na katia magari. Kwa mwisho wa siku nikawa na jina. Naona magari yakipakia, nishapigiwa simu, njoo bwana katia gari hili, katia gari. Kwa siku nikawa najikuta natengeneza pesa kubwa, pesa nyingi. Basi kwa hiyo sasa na mimi nikajikuta nazoea mazingira ya hela. Nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sasa mpenzi msikilizaji, kama unavyojua ujana, kwa sababu mimi ujana wangu kuna mtu ambaye niliwahi kuwa na mahusiano naye. Na huyo binti nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo nikajikuta sasa huku nafanya kazi, namkumbuka na yeye, tunawasiliana na nini, na kipindi hicho yule binti maana tulikuwa hatujapishana sana shule, yeye alipomaliza form 4 akabatika kuendelea, mimi sikuendelea, ndo nikaanza hii kazi. Kwa hiyo yeye akapata nafasi ya kujiunga na chuo Dar es Salaam, Kigamboni City College huko, akawa anasoma chuo. Lakini tulikuwa tunawasiliana, nikipata kiela namtumia, nikifanya hivi namtumia. Ikafika stage sasa akatamani aje ninapofanya kazi. Wakifunga akatamani awe anakuja sehemu yangu ninapofanya kazi, kwa sababu pale nilipokuwa nimehamishiwa kwenye kile kituo nikapewa kabisa hadi nyumba ya kukaa. Basi kwa nikawa naishi maisha fulani hivi ambayo ni maisha yani hayana stress, maisha mazuri. Na kwenye kuuza mafuta pale kidogo nikapanda, kwa hiyo mafuta nikawa nauza, lakini sasa haikuwa yani nikaachana nayo, nikafika stage nikaachana nayo, nikadesign kiduka fulani pale, kwa sababu mimi sina kesha, kuna marori yanakuja, watu wanahitaji sigara, watu wanahitaji nini. Kwa hiyo nikajikuta nafungua na design kibanda, natengeneza kiduka fulani. Kwa hiyo nikawa najikuta nafanya kazi na kesha usiku, nafanya kazi, nauza kwenye kibanda changu, nakatia ushuru, nafanyeje. Kwa hiyo hivyo basi, na huku huyu bimdada ambaye ndo alikuwa binti yangu, ambaye ndo alikuwa mpenzi wangu, kawa namtunza huko chuo, akifunga chuo anakuja kwangu Sumbawanga, kwa maisha yakawa yanaenda. Ikafika stage na mimi sasa stari hela zishakuwepo, sasa nafanya kazi, hela zinapatikana.
Kwa nikajikuta na mimi nafunga safari, namfuata muda mwingine naenda Dar es Salaam, namfuata natoka Sumbawanga na kuja Dar huku, nakutana naye, nakata wiki moja, narudi Sumbawanga. Hivyo kwa maisha yakawa yamenikubali, nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikawa na jina. Basi sasa ikafika stage, nakumbuka awamu ya mwisho wakawa wamefunga chuo, yule bimdada wangu akawa amekuja sasa. Akawa amekuja Sumbawanga, kuja Sumbawanga, tajiri wangu sasa, bosi wangu akajua kwamba nina mtu ambaye anakuja kwangu. Akija kwangu ina maana anatoka Dar es Salaam anakuja kwangu anakaa. Basi hivyo. Sasa nikaja kupigiwa simu na bosi wangu mwenyewe sasa akanipigia simu. Kumbuka hapo kazi nafanya kwa uadilifu mkubwa sana, kwa sababu ile ni kazi ambayo ilikuwa ina riski lakini unapambana nayo. Naona? Basi nikafanya kazi, mwisho wa siku sasa bosi akaja kunipigia simu. Bwana, nimepata taarifa kwamba unaishi na mwanamke. Na huyo mwanamke unaishi naye hapo. Nikamwambia kaka, mimi siishi na mwanamke. Na mimi kwa nini kuongopea kwamba naishi na mwanamke au siishi naye? Nikiishi na mwanamke lazima nitakwambia, ila siishi naye, ila nina mpenzi. Akasema wewe una mwanamke? Nikasema hapana, mimi sina mwanamke ila nina mpenzi. Alivyoniambia hivyo akasema sasa naona kama tunaenda kushindwana. Hii kazi huwezi ukaifanya hii kazi alafu ukawa na mwanamke. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, hicho kitu kikawa kimeniumiza. Siwezi kufanya hii kazi bila mwanamke, kwamba sasa hapa niko seminari au niko wapi? Mpenzi msikilizaji, ikaniumiza akili yangu. Siwezi kuwa, ina maana siruhusiwi kuoa. Akasema na kama huyo mwanamke, maana nimepata taarifa mwanamke unaye, kuanzia sasa sikutaki kazini kwangu. Akasema utakiwi hapo. Tena akusema sikutaki kazini kwangu, alisema hutakiwi hapo. Mpenzi msikilizaji, ikaniumiza sana ya akili. Sitakiwi hapa kwa nini? Kwa kosa gani? Na nikiangalia kwa sababu hii kazi nilikuwa nafanya, lakini mshahara wangu kuna mada yangu yalikuwepo nyuma ambayo ilikuwa ni hela kidogo ndefu. Naona ilikuwa na siwezi kuitaja, lakini ilikuwa ni hela ndefu kidogo. Basi nikamwambia kwamba sitakiwi hapa. Sasa kaka, mimi kama sitakiwi hapa unataka niende wapi? Wewe ndio umenitoa, unajua ulikonitoa nilitoka mbali. Sasa leo kama leo unaniambia sitakiwi hapa, nifanyeje sasa? Na kosa langu ni nini? Basi mpenzi ndugu msikilizaji, kiukweli ni hiyo kitu ikanitouch. Nifanyeje, niende wapi? Kamwambia basi, ila kusema ukweli ndio hilo. Na kipindi hicho sasa yule mwanamke sio kwamba niko naye karudi chuo, ila wanakaribia tena kufunga semester nyingine. Na hiyo ananiambia wanafunga, walikuwa na kama wiki mbili aje. Naona naambiwa sitakiwi pale. Sasa naenda wapi? Naona na ile nyumba niliyokuwa naishi kila kitu ni cha kampuni, hiyo ilikuwa ni mali ya kampuni. Basi kusema ukweli ikanibidi niondoke. Ikanibidi baada ya kuniambia hivyo nikachachamaa, na nikiangalia kipindi hicho kwa sababu tayari nilikuwa nafanya kazi lakini na akili nikawa nimelima. Nilikuwa nimelima, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimelima eka moja karibia na nusu, na ni kweli kilimo changu kilikuwa kimenikubali, nilikuwa nimepata karibia gunia kama 55. Basi hizo gunia 55 kusema ukweli nikawa nimeziweka ndani kwenye store. Nilikuwa nimechukua chumba fulani, nimepanga hicho chumba, nimeweka hizo gunia zangu 55. Basi kwanza akaniambia unafanya kazi, kazi unayoifanya hata ufanyi kazi, yani sasa hivi umeanza kufanya mambo yako, nasikia hata kulima umelima. Kwanza nasikia umefungua na kibanda chako muda mwingine, yani unafanya mambo yako sasa hivi. Kusema ukweli nikawa sielewi. Sawa wanasema kwamba penye riziki hapakosi fitina, na mimi hilo jambo nililiona lilikuwa wazi mpenzi msikilizaji, lakini nikasema hatutakiwi kufanyiana hivyo kwa sababu sote unajua mazingira yangu nilikotoka hadi nafika hapa, unajua nilikotoka na bado ukinaponifanyia hivyo mimi nilihisi labda unaweza kujivunia kwa sababu ni kijana wako na tayari nimekuwa na akili ya kuzalisha, ili sasa na wewe mwisho wa siku upate kujisifia kwamba umemtoa mtu katika maisha ya chini amepanda juu. Kusema kweli alivyoniambia sitakiwi hapa, akamtuma sasa. Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa ni supervisor wa hii kazi ambaye alikuwa anatambulika kwa majina ambayo sitaweza kuyataja pia. Basi alikuwa ni supervisor, alikuwa anaratibu shughuli zote, yani na maana yeye magari yanayopakilia mjini kwenye mastore yeye ndo anashughulika nayo. Tumepata changamoto labda kwenye mageti haya, kwenye maberi haya, anakuja anayatatua, labda posti zimesumbua, akamtuma, ndo akamtuma sasa aje pale. Akaja kuleta taarifa, bwana Ishengoma hapa utakiwi, umeoa kwanza, umeoa una mwanamke, kwa hiyo utakiwi kazini kwetu kuanzia sasa. Sasa nikamuuliza Kaka, kwani kuoa ni tatizo? Basi mngetupa mikakati kwamba kuoa kwenye hii kazi haitakiwi, hutakiwi kuoa, ili sasa tujue mtu unapofanya kazi ujue kwamba kuna vizuizi au una mipaka katika utendaji kazi. Kusema kweli, mpenzi msikilizaji, hilo jambo sikufurahishwa nalo. Nikamwambia kaka, mimi sitakiwi hapa, si ndio? Akaniambia yeye hutakiwi. Nikamwambia sasa mimi unataka nifanyeje? Akasema sasa hivi tunachokifanya tunakubadilishia kituo. Mimi nitakachokusaidia na kubadilishia kituo na kupeleka kituo kingine. Mpenzi msikilizaji, kusema ukweli, hata kama angekuwa ni wewe kituo ambacho walitaka kunipeleka usingeweza kwenda kutokana na kazi uliyokuwa unaifanya kwa juhudi, kwa sababu kile kituo alichotaka kunihamishia ni kituo ambacho akinaga magari, akinaga nini kule, wanadiri na mkaa tu. Na ule mkaa sio kwamba yani hakuna chochote, hakuna zao linalotoka. Kusema ukweli, mpenzi msikilizaji, hicho kitu kikawa kimeniumiza sana. Nikasema kusema ukweli, mimi kule siendi kufanya kazi. Uendi kufanya kazi? Nikasema ndio. Cha msingi nipeni pesa zangu ninazowadai, tulete daftari hapa tupige hesabu, nipeni pesa zangu kwa sababu tayari nilikuwa na mind yangu na uwezo wa kufanya chochote. Basi akaniambia basi kama ndio hivyo haina shida. Mpigie bosi wako mwambie. Basi nikampigia simu, akasema wewe unatudai shilingi ngapi? Nikamwambia, akasema hiyo hela huwezi kuipata sasa hivi na sitambui hilo. Kusema kwa alivyoniambia hivyo, na tayari muda huo nilikuwa ninayo posi, ninayo pikipiki. Nilichokifanya mpenzi msikilizaji, ikanibidi nichukue jukumu la kuondoka na vile vitu. Alivyoondoka tu yule supervisor, nikachukua pikipiki, nikachukua na pamoja na posi, ikabidi niondoke navyo polisi. Jioni hiyo hiyo ambapo alipotoka yule jamaa, nikaondoka navyo polisi kutoa taarifa, kwa sababu na ile daftari kila kitu nilikuwa nacho kwenye mapato na matumizi na madai yangu ambayo naidai kampuni. Basi nikaondoka mpaka kituo cha polisi jioni hiyo hiyo. Nikafika pale kituo cha polisi nikatoa taarifa, wakaniambia sasa hivi vitu sisi unatuletea tufanyeje? Hivi vitu hutakiwi kutuletea. Naona unatakiwa hivi vitu vipeleke idara ya kazi, idara ya kazi ndio watakusaidia kupata mafao yako, hii hela unayowadai. Naona idara ya kazi watamuita mwajiri wako, mwajiri wako autambue uwepo wako kwenye kazi yake. Basi mkae mzungumze, upewe madai yako unayodai. Kusema ukweli mpenzi msikilizaji, wakazidi kunichanganya akili yangu. Sikurudi tena kule kwenye kumbuka ile nyumba nilipokuwa nakaa kule, ile nyumba ile ilikuwa ni mali ya kampuni. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vyangu nilikuwa nishanunua TV, nishanunua nini, vitu vya ndani nilikuwa nishanunua kila kitu, godoro, kitanda, kila kitu nilikuwa nishaweka. Vilikuwa ni vya kwangu wenyewe, walinipatia tu nyumba kama nyumba. Basi nikaondoka, baada ya kutoka hapa sasa tayari nimeondoka na mashine, na maana kule beri ya kule haijabaki na kitendea kazi, haina posi. Kwa hiyo ikabidi nichukue ile posi, ikabidi ile posi sasa niondoke nayo pamoja na pikipiki, nitafute sehemu nilale, kwa sababu akili yangu ilivurugika kabisa. Mpenzi msikilizaji, kwanza yani mpenzi msikilizaji na ndugu mwandishi, hakuna kitu kinachoumiza kuachishwa ugari wako ambapo unajua kabisa hapa mimi hapa nilipo hapa ni sehemu ambayo mimi maisha yangu yameshikiliwa, kwamba yani nikiachilia hapa labda niachilie kwa sababu tayari mimi maisha yangu yamefika level fulani, niwaachie wengine waendelee. Lakini hakuna kitu kinachouma na kuumiza zaidi na kuachishwa kazi. Yani kwenye mazingira ambayo sasa angekuwa ni mazingira kidogo yanayoeleweka, either umeiba hela, umepiga hela au umefanyeje, lakini ni mazingira ambayo hata hayana sababu za msingi unaachishwa kazi. Hakuna kitu kinachoumiza kama hicho. Yani mimi nilihisi kuchanganyikiwa. Basi nikachukua ile mashine, nikachukua ile pikipiki, na daftari langu ile, kumbuka niko nalo, nikaondoka nalo mpaka nikachukua roji nikapumzika, nikalala navyo. Kule kituoni hawana mashine, hawana posi. Kwa hiyo yule supervisor ikabidi achukue posi nyingine aipeleke pale ili magari yakifika pale yapate kupata huduma. Basi enda pale nimekaa, nikachukua roji nikalala. Kulala kesho yake nikaamkia idara ya kazi. Nimefika idara ya kazi sasa hapo usiku nikapigiwa simu na bosi mwenyewe, ananiambia Shengoma, umeondoka na pikipiki, umeondoka na mashine yangu ya kazi. Sasa ngoja, mimi nakwambia nitakupoteza. Nitakupoteza nakwambia. Akanitisha hivyo, nikamwambia sawa, nipoteze tu kama ulivyozoea kuwapoteza watu wengine. Yaani kunipoteza kwako labda uniue. Na mimi nikamwambia hivyo. Basi nikafanyeje? Nikaondoka. Nikalala, nimelala asubuhi, kesho yake ndo nikaamkia idara ya kazi. Nimeamkia pale idara ya kazi. Kweli nikawaelezea, nikawafafanulia jambo lilivyokaa, wakaniambia basi kama ndo hivyo unatakiwa watu wapigie simu au watu waje. Basi wakampigia bosi wangu, bosi wangu akawa apokee simu, wakampigia huyo supervisor, supervisor akafika pale
Idara ya kazi. Kufika pale wakamuuliza, huyu kijana unamtambua? Akasema yeye namtambua. Akasema ni nani yako? Ni nani yenu huyu? Akasema huyu ni kijana wetu wa kazi ambaye tumemwamini, amefanya kazi vizuri na tunamtambua vizuri kabisa. Akasema ha, sasa amekuja na malalamiko yake. Malalamiko yake anataka fidia zake za kazi, maki kuna madai alikuwa anawadai na tumepiga hesabu hapa inaonekana hela kweli anawadai, imekaeje? Akasema kama anadai sawa, sisi hatukatai, lakini bosi ndo anatakiwa atoe go ahead. Hata kama anadai milioni 100, anadai shilingi ngapi, sisi tupo tayari kumlipa, lakini bosi mpaka atoe go ahead. Basi wakampigia tajiri mwenyewe, kumpigia bosi akasema kwanza mimi huyo sina mkataba naye, hatukuandikishana popote. Kusema kweli, mpenzi msikilizaji, mimi napenda sana kuwasisitiza, tunapopata vibarua, tunapopata vitempo hivi, tusikimbilie, yani tusiwe na tamaa, yani tuombe, yani tujaribu sana kumwaga wino, tuandike, yani tuandikishane hata popote tu, kwa sababu hii ni njia mojawapo ya kutulinda. Kama mimi ilivyokuja kunigharimu, kwa sababu hatukuwa na maandishi yoyote, na akasema mimi kukulipa kwako hatuna maandishi yoyote, na kama unataka nikulipe mimi sitakulipa kama unavyotaka wewe. Kusema ukweli ilinitachi kaniuma sana. Nikasema ndugu yangu, kweli mimi ndo ulinitoa kote huko ukaje, yani umekuja kunifanyia vitu vya namna hii? Yani tumetoka kote mbali huko ulivyonielekeza mpaka sasa hivi unaamua kuniacha solemba kama hivi. Una maana gani ndugu yangu? Kusema kweli ikawa imeniumiza. Akaniambia sasa kama ndo hivyo, ngoje sasa, wewe si unataka ulipwe, utalipwa tu. Basi hayo maneno mpenzi msikilizaji anayeongea mbele ya hawa watu. Naona. Basi mimi kusema ukweli wakasema kama ndo hivyo, wakasema akakata simu. Sasa idara ya kazi wakatoa maelekezo, wakasema huyu kijana inaonekana kama mnamuonea. Tunaomba hii pikipiki pamoja na hii mashine vitabaki hapa ofisini, ila kufika saa 7 mwe mmepata mwafaka wa hii wa hili, aidha kumlipa au mnafanya nini. Basi vile vitu vikabaki pale. Basi vilivyobaki pale nikaondoka ili saa 7 nirudi. Nimeondoka mpaka pale nikafika nyumbani pale sasa nilipokuwa nakaa pale kwenye ile nyumba ya kampuni, nikafika pale nikakuta ule mlango ushabomolewa, ile kufuri pashawekwa kufuri nyingine, kitasa kingine. Na mimi nilipofika pale, kwa sababu tayari ile jambo nilikuwa nishaihusisha serikali, nikavunja ule mlango nikaingia kwangu. Sasa pale ikawa kama ni vita, nikaingia mle ndani. Kweli vitu vyangu nikavikuta, nimekaa, ilipofika saa 7 nikarudi tena. Sasa hapo nikapigiwa simu na dada yangu kule nyumbani. Yule dada yangu nampenda sana, alafu namkubali, ni anafanya kazi, ni mfanyakazi wa serikali, sitataja kitengo chake. Akanielekeza, akaniambia, mdogo wangu, mimi nakushauri kitu kimoja. Hawa watu inaonekana ni watu ambao sio wazuri. Kuona kuomba, tafadhali mdogo wangu, kama Mungu atakujalia, atakujalia tu. Jaribu kurudisha vitu vyao, wape pikipiki yao, wape mashine yao, wala usiwadai chochote. Naona? Basi akaniambia, alivyoniambia hivyo, nikamwambia sawa dada, lakini mpenzi msikilizaji, nikawa sijakubali, nikawa nimekubaliana kuachilia hivyo vitu, lakini niendelee kufuatilia maslahi yangu. Basi nilipofika pale idara ya kazi nikaachilia, nikasema hivi vitu mwapatie, lakini mimi naomba tu nisaidiwe kupata hiyo pesa yangu, lakini vitu vyao vio kwenye mikono yao, visiendelee kukaa hapa. Basi wakasema kweli kweli, nikasema sawa. Basi kusema ukweli nikawa wakawa wamewapatia. Sasa kuna ndugu yangu mmoja, ni rafiki yangu tu, maki nilivyokuwa namuelezea hiyo scenario nzima ya kazi, yuko pale pale idara ya kazi, akaniambia akasema, wewe usikubali kuachilia hela yako ipotee hivi hivi wakati umefanya kazi muda mrefu na mapato yanaonekana kwenye hili daftari. Kazi umefanya takriban huu ni mwaka wa pili sasa. Inakoseje, kwa nini wasikupe pesa zako ambazo ulikuwa unawadai? Basi kwa sababu ungekuwa umewatia shoti, labda umewatia hasara, hapo ungekuwa sawa, lakini hamna shoti yoyote. Basi akaniambia basi mimi nakuunganisha na mtu. Mtu nitakaye kuunganisha naye yuko manispaa, utazungumza naye kama vipi uende kwa mwanasheria wa serikali. Basi ambaye mwanasheria wa serikali yupo mkoani. Basi nikaondoka, nikatoka pale, nikaondoka mpaka mkoani. Nilipofika mkoani, basi bahati mbaya kipindi hicho mkuu wa mkoa alikuwa kahamishwa. Basi kwa hiyo ikabidi nimuulizie mwanasheria wa mkoa ambaye ndo alikuwa pale. Namkumbuka sana yule sister, alikuwa anaitwa Sister Ava. Alinisaidia sana yule dada, akaniambia mdogo wangu usijali, mimi nitakusaidia. Akanipa form moja hivi nikaijaza, sijui ilikuwa imeandikwa andikweje. Lakini hapo hapo nikaja kupigiwa simu na mtu Nikapigiwa simu na mtu, namba ilikuja ni ngeni. Akaniambia bwana, mimi naitwa mtu fulani fulani, hapo nishapewa makaratasi na yule mwanasheria ili apate kunisaidia kupata yale mafao yangu. Akaniambia na kuomba kabla ya kuendelea na chochote uje tukutane, nipo kituo cha polisi hapa Sumbawanga. Nikamwambia wewe nani? Akasema mimi utanijua ukishafika, ila akawa anaongea Kiruga. Basi nikamwambia sawa. Mimi nikafunga safari, nilipopatia yale makaratasi mimi nikaondoka kukutana na yule mtu. Basi mpenzi msikilizaji, nikafika pale yule mtu kweli, nikakutana naye, akanijitambulisha majina yake, nikamwambia sawa. Sasa akasema basi mimi naomba haya mambo tuyamalize. Haya mambo kwa sababu ukienda mpaka manispaa, ukaenda mpaka wapi huko, huyu mtu utamchafua, bora ya mambo yaishe. Basi nikamwambia sawa. Akampigia simu, akasema kwa sababu huyu ni ndugu yangu na ni rafiki yangu. Anasema huyo sasa ambaye ndo bosi mwenyewe huyu ambaye ameniachisha kazi. Akaniambia ni ndugu yangu na ni rafiki yangu sana, kwa hiyo haya mambo tuyamalize. Kwa kweli wakapika chakula pale, mke wake pale akaleta chakula tukala, tukayazungumza pale mpaka na yule supervisor na yeye akaja tukazungumza. Wote tunatoka sehemu moja, na mpaka yule supervisor na yeye ni Mhaya huyo huyo mwenyewe, na yeye mwenyewe ni Mhaya. Basi tukakaa pale tukazungumza, basi tukafikia mwafaka. Kusema bwana sasa yule na yeye akaonekana yuko upande wangu, yule ambaye ndo aliniita pale. Ikaonekana kabisa yuko ni dhahiri yuko upande wangu. Akasema bwana, mimi huyu kijana mngemsaidia tu hiyo pesa yake mkampatia, akafanya mambo yake mengine, akaenda hata Dar es Salaam huko akafungua hata mitumba akauze, akafungua hata maji ya jumla akarangurishe watu huko kuliko kumfanyia hivi. Basi kusema ukweli mpenzi msikilizaji, alivyo ikaonekana sasa hii inaenda kupatikana, pesa yangu inaenda kupatikana. Lakini ikafika stage hiyo pesa yule jamaa alivyompigia simu akasema mimi pesa nitampa, nitamlipa, lakini sivyo anavyotaka yeye. Kama anataka hela basi aje nyumbani, aje nyumbani ndo nitampatia hiyo hela. Ina maana nifunge safari nitoke Sumbawanga niende Bukoba. Sasa nikajiuliza mimi Bukoba nikafate nini? Wewe uliponipatia hiyo, ulivyokuja kunipatia kazi ulinipatia tukiwa Bukoba au ulinipatia kazi tukiwa Sumbawanga? Basi sasa alivyonielekeza hivyo, alivyoniambia kwamba njoo nyumbani, tena akaongea kabisa kwa Kiruga, ananiambia ojo muka niyo kujo kueleza mahera gawe tofauti nao tinjo kueleza mahera gona gona. Sasa nikasemaje sasa kama ndio hivyo wewe kama yani akamaanisha kwamba uje nyumbani, kama utakuja nyumbani mimi siwezi kukulipa hela. Sasa mimi nikamuuliza mbona uko gamba kwamba nije ompa mahera omuka ompereza mahera omuka, ye ogu mulimo gwo ampaire gombare ninkora ogumpaire tuli omuka ango kagumpa tuli Sumbawanga. Sasa nikamuuliza kwamba wewe unaniambia nije unipe pesa nyumbani huko, hiyo kazi ulinipatia nyumbani, kazi tulipeana Sumbawanga. Kwa hiyo yani nikamuona kwamba ana ujanja ujanja fulani. Basi akafoka kweli kama kabila wilevyo basi tinjo kulipa mahera gawe. Sasa nikasema basi sawa, kama ndio hivyo haina shida. Mimi sasa nimefika stage nimeamua kuachilia. Mgambira kabisa kwamba kaka nyaga mahera nakurekera. Wewe mimi nimekuachia pesa, wewe endelea tu. Endelea na maisha yako, basi mimi Mungu mwenyewe atanilipa. Basi kusema ukweli nikasema kama ndo hivyo basi mimi sitakusumbua tena, hiyo wewe hela baki nayo. Acha mimi nipambane, Mungu mwenyewe atanisaidia. Basi akaniambia na hiyo nyumba naitaka, utakiwa kuacha chochote hapo, hama mara moja kwenye ile nyumba. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi mpenzi msikilizaji, ikanitouch kweli kweli, nikasema sasa hii ni kari, kwa ndo maana, kwa hiyo ina maana hapa Shingo naenda kuanza maisha yangu, naanzia wapi? Na ni kusema ukweli mpenzi msikilizaji, kama nilivyoelezea pale awali, mimi nilikuwa ni kijana mmoja ambaye nilikuwa sijitengi na watu na nilikuwa tayari nishakuwa na connection na watu. Basi kusema ukweli sasa sijui maana sasa hapo kipindi hicho nimepitia kwenye hizo dhoruba, yule bimdada ndo anakuja sasa, yule binti yangu yule ambaye ndo alikuwa mpenzi wangu alikuwa anakuja sasa, ashazoea kula bata, akikutana na mimi nina na furahi na enjoy, na tayari ashazoea maisha fulani classic ambayo kusema kweli alikuwa kuna maisha fulani alikuwa ameyazoea, na ndio maana alikuwa city. Basi nikafika stage nimekaa sasa nikajiuliza nifanye nini, kibanda changu kiko pale, naona sasa na pale kile kijiwe cha pale, ile beria ilipokuwa, watu walikuwa wananikubali vibaya mno. Yani watu walikuwa wananipenda kuliko chochote. Yani huwezi amini mpaka nilipokuja kuachishwa kazi pale, mpaka beria ile ilihama, walihamisha wanyasi wa pale. Mpenzi msikilizaji, kutokana nilivyokuwa nakubaliwa mpaka leo nikifika pale, yani watu wote walikuwa wananijua mimi. Naona mpaka ile beria, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa Strict, yani nilikuwa ni mtu wa kusaidia, labda imetokea jambo kwenye jamii ya pale, niko mstari wa mbele, yani nilikuwa najua namna ya kuishi nao wale Wafipa wenzangu. Naona nilikuwa naishi nao vizuri. Naona basi wana wenyewe Wafipa na wenyewe wakachachamaa, wakasema we oshilola we ukulola haiwezekani huyu Lameki huyu Ishengoma tulivyokuwa tunaishi naye kumhamisha kirahisi rahisi hivi, hawezi kumtoa hivi hivi, na sisi hatuwataki hapa, hamisheni kituo chenu. Uweze amini ile beria wananchi walienda kuibeba ile beria wakaisogeza mpaka sasa hivi. Ukifika pale Tamasenga, mpenzi msikilizaji, mwenyeji wa Sumbawanga, ile beria ilipokuwa mwanzoni ilihamishwa kabisa na wananchi wakaisogeza kutokana na mimi hapa. Naona walivyokuwa wakasema hapa sisi hatuwataki, sogeeni huko, mpaka kibanda wakaenda kujenga sehemu nyingine huko mpaka sasa hivi kilipo. Kile kibanda kilipokuwa mara ya kwanza ni tofauti na kilipokuwa tofauti na sasa hivi kilipo. Ni kutokana na mimi watu walivyokuwa wanani appreciate na mimi nilivyokuwa na ukaribu nao. Kwa hiyo wakawa wamedoubt sana. Naona wakasema, wakaongea viruga vyao pale. Naona basi mimi nikaendelea na maisha yangu, kabidi nikubaliane na hiyo hali. Basi kusema ukweli nimekaa pale, yani kusema ukweli zile pesa hata kama nilikuwa nafanya kazi, lakini sijui ile pesa ilikuwa iko vipi yani, kwa sababu hata nilifika stage hata pesa niliyokuwa nayo akiba yangu sikujua ilienda enda vipi yani, maana hela zenyewe yani niliona kama na zenyewe yani zilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Hela yenyewe niliyokuwa nayo ya akiba na yenyewe ikaisha pasipo kufahamu. Nilikuwa nimelima mahindi yangu gunia 55, nilikuwa nimevuna. Basi kwa hiyo nikafika stage sasa tayari nishazoea mazingira ya hela. Kwa hiyo kikao ni kitu ambacho kimeniathiri kwenye akili yangu. Basi nimekaa mwisho wa siku nikaomba kazi, nikamuomba, nilikuwa na ukaribu na afisa biashara manispaa, nikawa nimemuomba kazi, na kipindi hicho ndio kulikuwa na kuna stendi mpya imefunguliwa inaitwa Katumba. Ile stendi ambayo ndio stendi kuu iliyohamishwa kule Sumbawanga mjini na kusogezwa huku Katumba. Basi nikawa nimejaribu kuongea na afisa biashara kweli ya kuwa na yana na mimi akanipa kazi. Akasema utakuja ufanye kazi. Nikaanza kazi pia ya kukusanya ushuru wa magari sasa. Kaanza kufanya kazi ya ushuru wa magari na kukusanya ushuru wa magari pale, magari yanayotoka, na kisha saa 11 kamili asubuhi nipo getini na kusanya ushuru wa magari yanayoingia, yanayotoka ile asubuhi asubuhi, yale mabasi na yale yanayotoka kutoka Sumbawanga kwenda Mbeya, Tunduma ya saa 6, saa 7 hivyo. Nikawa nafanya kazi pale, kweli nikawa napata pata kidogo hela. Basi na penyewe mwisho wa siku nikakutana tena na fitina zikaingiliana watu, yani tukawa tuna ukawepo kama mkinzano, kwa sababu pale ile stand ndio ilikuwa mpya na watu wengi walikuwa wanataka kazi pale. Na pale ikafika stage sasa yule afisa biashara na yeye tukawa hatuelewani, kwa tunakwepana Kiswahili. Basi nikaona bwana, mimi mambo yasiwe mengi, sasa hivi sitaki kufanya kazi ya mtu, acha nijitafute mwenyewe nifanye mambo yangu. Basi mpenzi msikilizaji, nilivyofanya hivyo nikarudi kwenye kibanda changu kile, kwa sababu pamoja na beri ya kuhama pale, lakini kibanda changu kaendelea kukaa pale pale. Kwa hiyo vilikuwepo baadhi ya vitu nikawa nakaa pale nafikiria hivi nifanyeje. Kumbuka kuna akili ambayo tayari ishajenga kwenye akili yangu. Kwanza cha kwanza kushika pesa ndefu, cha kwanza hela nilizokuwa nazishika pesa ni ndefu, alafu nishazoea hali ya kushika hela kila siku. Kwa hiyo hicho kitu kusema ukweli mpenzi msikilizaji, kikawa kimenivuruga akili, kikawa kimeniathiri, ambacho ni kitu ambacho kilikuja kuzua mkasa ambao ningependa kushare na nyinyi wapenzi wasikilizaji, kilinifikisha sehemu ambako sio. Basi kumbuka hapo bimdada wangu ashakuja, ashatoka chuo, ameshafunga, niko naye naishi naye. Hapo sasa na ile nyumba nishaachilia, nimeshapata nyumba nyingine, nikabatia kulipa kodi, vitu vyangu nilikuwa tayari niko navyo ndani, kila kitu nilikuwa nacho. Kwa nikamishia kule hivyo nikawa naishi. Sasa nikajiuliza hapa nafanyeje? Kusema ukweli nilichokifanya kwa sababu nilikuwa na watu wenye pesa. Cha kwanza nilikuwa na watu wenye hela. Nilijaribu kuongea na mtu. Bwana ndugu yangu, nilimpigia rafiki yangu mmoja anaitwa, sitamtaja jina lake, lakini alikuwa rafiki yangu mmoja. Nikampigia simu, bwana mimi nina shida ya pesa na nikiangalia msimu huu nimelima. Kilimo nilicholima kidogo kimeitika, kimenikubali. Kwa hiyo nina shida, nataka gunia zangu za mahindi niziuze. Kumbuka mpenzi msikilizaji, kutokana na kupanga na nini pale kutafuta hela ya kodi, kuna baadhi ya gunia nilizipunguza kwenye hizo gunia 55. Nilipunguza gunia 15 kwa zikabaki 40. Nikamwambia bwana, nina gunia zangu ninaziuza za mahindi. Zipo ngapi Shengoma? Nikamwambia gunia nilizonazo zinafika gunia 200, jumla ni gunia 270. Kumbuka mpenzi msikilizaji, mimi gunia nilizonazo ni gunia 40 tu.
Unaona? Akasema basi hizo mimi Ishengoma hata usihangaike, nazichukua zote hizo. Ipo cash nazichukua. Nikasema sawa, haina shida. Tufanye hiyo biashara. Kumbuka mpenzi msikilizaji, hapo sina hela na hela niliyokuwa nategemea niuze hizo gunia zangu 40, lakini akili nyingine ya ziada ndio ikawa imeniingia. Nifanyeje sasa hizo gunia 230 ili zitimie 270, nifanyeje, nazipata wapi? Basi nilichokifanya mpenzi msikilizaji, na ndo kitu ambacho siwashauri ndugu zangu mfanye hichi kitu na msije mtaishia pabaya. Mimi mwenyewe ni Mungu tu ndo aliniongoza mpaka kufika hapa nilipo salama yangu. Kusema ukweli, nilichokifanya kutokana na kule nilikokuwa nimelima, walikuwa wananijua. Kulikuwa na jamaa moja na godown la mahindi. Ile godown alikuwa na mzigo mkubwa sana, alikuwa ana mzigo mkubwa. Yaani gunia 300 200 zilikuwa zimkosi. Kwa nilichoenda nikamwambia, bwana ndugu yangu sikiliza, mimi nina shida ya mzigo wa mahindi. Ni ila ninachokuomba, nina mteja wangu. We, nikamuuliza kwanza bei yake anayouza yale mahindi, akaniambia mimi gunia moja nauza shilingi 28,000. Aha, nikamwambia 28,000 basi haina shida, mimi na mteja wangu yeye anafika 30,000. Ila nakuomba ndugu yangu tafadhali, shilingi 2,000 ambazo zitakuwa zinabaki kwenye hizo gunia, yeye anahitaji gunia 270. Ila hapa wewe nipe gunia 230, alafu kule zile gunia zangu 40 zitatimiza hesabu ya gunia 270. Kwa hiyo huyu anachukua 30 30. Ila nakuomba wewe 28,000 yako nitakupatia, ile 2,000 yangu ya gunia 230 tafadhali nakuomba fanyeje? Uniachie. Basi akaniambia basi haina shida. Nikasema kwa hiyo nikija na mteja wangu nakuomba ukae pembeni, wewe niachie nifanye naye biashara, hela yako ikitoka nachukua ya kwako na mimi nabaki na ya kwangu. Basi kusema kweli mpenzi msikilizaji, yule jamaa hakuwa na hiana na mimi. Ilikuwa kesho yake sasa asubuhi akanipigia yule tajiri, bwana Ishengoma vipi, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo sehemu moja, nipo Tamasenga. Akaniambia basi sawa, mimi nakuomba. Kumbuka huyo tajiri ambaye mwenyewe ndo alikuwa anayataka ile mahindi hajajua kama nimeachishwa kazi, hajui chochote, kwa sababu alikuwa anapitisha magari yake mengi sana pale getini, alikuwa ananijua sana. Kwa hiyo kumwambia nina mzigo labda nahitaji hela kadhaa, kwangu alikuwa hapati shida. Basi akaja akasema basi mimi nakuomba, na tena kipindi muda huo nilikuwa Sumbawanga mjini. Basi nikaondoka mpaka pale. Akasema njoo basi ofisini kwangu. Yule jamaa alikuwa anamiliki na kituo cha mafuta. Basi nikaenda mpaka pale kituoni kwake, akasema basi kumbe una pikipiki? Nikamwambia nimekuja na pikipiki, kuna jamaa alikuwa amenisaidia pikipiki. Basi akasema basi sawa, wewe tangulia alafu sisi tunakukuta. Mimi nakuja, ngoja nafuatilia pesa benki alafu tukutane pale store kwako. Nikamwambia sawa. Kaondoka mpaka pale store. Nilipofika pale store nikamwambia jamaa, bwana sikiliza, mimi nakuomba ukae pembeni, niachie wateja wangu tuzungumze. Kila akasema jamani, ndugu yangu mimi nakuachia store, mimi hata yani sitasogea wala yani nitaonekana kabisa wewe mzigo ni wako, ni wa kwako. Akasema, nikasema sawa. Basi mimi nishafika pale, akanipigia simu, sisi tushafika huko sehemu gani? Nikamwambia niko nyie pandisheni. Nikaonyesha kabisa, nikaonyesha ishara, wakaniona wakapanda, walikuwa na gari yao aina ya Wish. Basi wakaja mpaka pale. Walipofika pale wakaangalia mzigo, kusema ukweli waka appreciate, wakasema huyu mzigo, akasema sasa hizi ni ngapi? Nikamwambia hizi ni gunia 230. Gunia 230 ila 40 zipo sehemu nyingine. Sasa hizo 40 ndo za kwangu za halali. Basi akasema sawa, akaingia pale wakaconfirm mzigo, akapekenyua pekenyua yale mahindi. Mahindi mazuri sana. Basi akasema basi hizo nyingine 40, nikamwambia zipo kule store kwangu karibia na geti kule kazini kwangu. Akasema sawa. Basi kusema ukweli mpenzi msikilizaji, tukafunga safari. Mimi nikaondoka na pikipiki, wenyewe wakaondoka na pikipiki nikaiacha, nikapanda gari lao tukaondoka. Tumefika pale kweli wakakagua zile 40. Basi zile 40 ni za kwangu kabisa, kwa sababu mpaka fungua store nilikuwa nao. Basi nikachukua, nikafika pale nikafungua kufuri, wakaingia pale wakaziconfirm gunia zile, wakafurahi sana. Wakasema sasa tuingie kwenye gari sisi tuko na keshi. Akasema sawa. Tukapiga hesabu hapo gunia 270, ukipiga hesabu mara 25,000 inakuja 6,720,000. Mpenzi msikilizaji. Basi tukaingia kwenye gari pale, akahesabu hela 2,000 noti mpya kabisa, akanihesabia hela, yani hela akanipatia jumla 6,720,000. Mpenzi msikilizaji, kusema ukweli nikasema hii Mungu atanisamee kwa sababu sina namna nyingine, na hapa sina namna ya kufanya, natakiwa nifanyeje? Niondoke Sumbawanga nikaanze maisha mengine. Basi kusema ukweli, kumbuka Pale mpenzi wangu yupo ndani na yeye anaendelea na mambo yake mengine, lakini nilikuwa nishamwambia kwambia mpenzi, mimi hapa nahangaika, natafuta hela, nataka hela zangu, kuna hela fulani naisikilizia ikitiki tu. Sisi tunahama tunaondoka zetu wapi? Tuondoka zetu Kigoma. Basi tukaanza maisha mengine. Kusema ukweli, ile tayari 6,720,000 niko nayo mfukoni. Hasa akili nyingine ikaniingia. Sasa yule jamaa, yule Mwarabu yule akaniambia, sasa haya mahindi sisi hatutakuja kuyapakia leo. Nipe siku tatu, kuna magari yangu yamechukua mzigo. Yakirudi nakuja kupakia mzigo wangu, kwa hiyo nitakuomba nivumilie ndani ya siku tatu. Nikasema haina shida. Kwa ndani hiyo hiyo siku moja, hizo gunia zangu 40 nikazifanyia biashara, yani nikaziuza mara tatu. Unaona mpenzi msikilizaji, nilichokifanya zile gunia zangu nikaziuza mara tatu. Nikachukua zile gunia baada ya wenyewe kuondoka, nikamtafuta mtu mwingine. Bwana, ina gunia zangu 40 naziuza. Kumbuka yule jamaa gunia 230 hajui kinachoendelea na hajajua kama hela imetoka au haijatoka, kwa sababu wale watu hawajarudi tena kule. Basi wakaja pale, nikamtafuta mtu mwingine akaja pale. Akakagua zile gunia akasema basi tunafanyeje? Nikasema mimi nataka hela ya haraka. Akasema basi sawa. Tukapiga hesabu pale. Basi akaniambia bwana, wewe kama unataka hizi gunia nizichukue, utatakiwa nipunguzie bei kama una shida ya hela ya haraka. Unaona? Basi nikamwambia sasa tunafanyeje? Akaniambia bwana, ngoja kwanza nifanye hesabu zangu halafu nikwambie. Naona? Nikamwambia sawa. Akaniambia, naona, akaniambia kwa hii hela mimi tutafanya mimi kwa kila gunia nitakupatia 25,000. Nikasema bwana niongezee hela. Akasema hapana, nitakupatia 25,000. Kwa tukapiga hesabu 25,000 mara 40 ikaja milioni 1. Kweli yule jamaa akanipatia milioni 1. Akasema na mimi huu mzigo, akasema huu mzigo nitakuja niupakie hela, siuchukui leo kwa leo hii. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Huyo jamaa baada ya kuachana tukaanza tena, nikampatia na ufunguo na mimi nikabaki na ufunguo mwingine. Tulivyoachana nikaenda tena mjini kumtafuta mtu mwingine. Kamtafuta mtu mwingine na yeye akaja kuangalia mahindi. Tukafika bei 25,000 hiyo hiyo akanipatia tena yeye milioni. Kwa mzigo nimeuza mara tatu, nimejikuta tayari nafikisha milioni 10 na point. Basi kwa hela na nyingine nilizokuwa nazo ikafika milioni 10 na point kwa ndani ya siku moja, na ile ilikuwa ni keshi taslimu. Mpenzi msikilizaji, nikawa sina amani tena kwa sababu tayari nishaingia kwenye vita na tayari nishaingia katika mazingira magumu. Ikitokea mtu tayari kagundua kwamba huu mzigo nishauza mara tatu, kwangu itakuwa ni changamoto. Wakishanijua tu tayari nimeisha. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kupoteza mpenzi msikilizaji. Milioni 10 na point niko nazo mfukoni, nikasema hapa sitaki kupoteza muda. Nikafika pale nikamwambia yule bimdada ndani, nikamwambia sikiliza, mimi mchongo nilikuwa nakuambia na usikilizia tayari umetiki. Mimi hapa tuna muda wa kupoteza, funga vinavyowezekana, sisi tuamshe zetu tuondoke. Bibi wangu tayari nikamwambia tayari kuna hela fulani hivi nilikuwa naitegeshea kwa mtu tayari kanilipa. Akasema kweli au wale jamaa waliokuwa na wadai wamekulipa? Nikasema ndio, hela zimeingia. Mpenzi mwandishi, ndugu mwandishi, nilichokifanya pale, nikaondoka. Tukafunga vinavyowezekana pale, funga godoro, tukafunga vitu vinavyowezekana, tukaondoka Kigoma. Tukafika pale nikakata tiketi, nikakata tiketi, naona. Basi nikafanyeje? Kilichofanyika sasa, ikabidi muda huo huo, kwa sababu nilikuwa nishajua tayari hapa ishakuwa zari. Nikachukua line kwenye simu zangu kwa sababu tayari ishakuwa vita. Nikachukua line, lakini kabla ya hapo sikuzima kwa wakati huo huo. Baada ya kuchukua vile vitu tukaondoka, tumefika pale ile stendi, nikaweka vitu vyangu, kata tiketi, kila kitu. Nikamwambia bimdada tuende sehemu tukapumzike sasa. Tukatafuta loji tukalala, ili kesho yake tuamke na safari. Tulipofika pale loji nikamwambia yule mwanamke, nikasema sikiliza, haya maisha hapo sasa. Nikatoa kile kibunda, zile pesa nikaziweka kitandani, tukaanza kuhesabu zile hela. Basi nikamwambia sasa sikiliza, mimi haya maisha tunaenda kuyaanza, tunaenda kuyaanza maisha mapya. Na sasa hivi mimi nazima simu, kila kitu ninachokifanya. Yaani wewe si mpenzi wangu na umeamua kuishi na mimi. Akasema basi nakuomba tutashare hichi kitu kimoja tu. Nakuomba kuanzia sasa laini zako kwenye simu uzitoe na mimi za kwangu nazitoa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote atakayekuwa hewani. Tofauti na hapo tunaenda kuanza maisha mapya, utakuwa na laini mpya, nitakuwa na laini mpya, tunaenda kuanza biashara. Akaniambia sawa, mimi niko tayari. Hakuwa na hiana mtoto wa watu. Basi mpenzi msikilizaji, nilichokifanya pale, tukaenda tukachukua chakula, tukala, tukapumzika usiku. Kesho yake asubuhi saa 11 tukapanda gari. Nakumbuka ile gari ilikuwa ni adventure. Gari hiyo inaelekea Kigoma hiyo. Basi tukaondoka. Tufika pale Kigoma, bahati mbaya sikuwa na mwenyeji, lakini wanakuambia tayari ukishakuwa na kidogo na hela hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa.
Basi kusema kweli, nilipofika pale nikampata mtu mwenyeji ambaye kidogo alikuwa charming, alikuwa kachangamka. Nikamwelekeza mazingira yangu, nahitaji nyumba, nahitaji sehemu ambayo kidogo imekaa. Yaani huwezi amini mpenzi msikilizaji, nyumba nimeipata usiku huo huo. Yaani usiku huo nimepata nyumba, usiku huo nimefika, usiku huo huo kila kitu kimeisha. Basi nikapata nyumba nzuri sana. Kuna sehemu moja ilikuwa ni sehemu nzuri karibia, ilikuwa karibu na barabara, nikapata nyumba nzuri. Basi nikapanga. Nikalipa kodi miezi 6, chumba na sebule 50,000, chumba kizuri, nyumba ipo kwenye geti, nyumba safi, nyumba ni mpya kabisa, ina kila kitu ndani. Kwa hiyo tukajikuta sasa tunaishi maisha mazuri pale. Tukafika pale, tukalipa kodi, tukakaa. Kesho yake nikamwambia sasa mama, tukaamkia mjini kuchukua vitu vingine vya ndani, tukaweka nyumba ikawa smart. Sasa tukasema hapa baada ya kuweka vitu vizuri, hela iliyobaki hii, hela ilikuwa ni nyingi. Kwa sababu ilikuwa inafika kama milioni 8 na point iliyokuwa imebaki. Basi nikapata frame, tukapata frame katikati ya mji kabisa, anayejua Kigoma kuna sehemu inaitwa Kigoma Marketing. Basi nikapata frame nzuri ambayo kwa mwezi nilikuwa nalipa 120,000, nikalipa kodi, nikachukua mzigo nikatia pale. Kusema kweli biashara ikaitika. Mpenzi msikilizaji, biashara ikaitika, nikawa nauza vibaya mno. Na nikatia bango kabisa juu, ikawa inaitwa Maskini Halali Mchana Shop. Kwa hiyo yani mpenzi ndugu mwandishi, yani biashara ikawa inapendeza, ikawa inatembea. Baada nikawa natia vitu vya jumla, Azam Energy watu, yani nikawa nauza mzigo wa jumla. Jumla na rejareja. Kwa hiyo duka likapendeza. Basi watu sasa wakawa wanakuja, watu maneno yakaanza, huyu sijui nini, huyu kwanza nikabadilika jina, nikaitwa Tajiri Mtoto. Nikabadilika jina kabisa. Kwa hiyo hadi nilivyokuwa naagiza mzigo, yani biashara ikakubali. Basi nikafanya kazi. Baada ya saa imeenda siku, imekata kama miezi miwili hivi. Mpenzi msikilizaji, nikaja kufanya mistake. Sasa zile line baada ya kuzitoa sikuzitupa. Yaani zile line ni kwamba nilizitoa kwenye simu lakini sikuzitupa. Mpenzi msikilizaji, hapo ndio nawaambia ndugu zanguni, tupambane kwenye kutafuta, tutafute katika hali ambayo ni ya kupendeza, la sivyo tunajua katika mazingira magumu. Basi nikajikuta ile line sasa, nikajikuta kuna nipo dukani, nikajikuta kuna watu ambao nimewamiss kuwatafuta. Kwa hiyo nikajikuta sasa ile line ambayo nilikuwa nimeitoa nikaiweka kwenye simu. Kumbe ile simu sasa ambayo ile line ambayo naitia kwenye simu kuna yani tayari ishaweka kwenye kifaa, ina maana natafutwa. Ikiwa hewani tu tayari isha anasa, ishasoma tayari nimeisha. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nikaweka ile line nikawatafuta ndugu zangu sasa. Kwanza mtu nilianza naye, kaanza na mama yangu kwa sababu wote washanitafuta, sipatikani, sionekani iko wapi. Basi kapiga simu mpaka hapo hapo kuna washikaji zangu wako Sumbawanga, simu zikawa zinapigwa, bwana uko wapi? Sasa na mimi nikaanza kujigamba, bwana niko sehemu, yani hivyo, kwa sababu mimi akili yangu yani nikajikuta kwamba yani hichi kipindi ambacho kimepita hiki lazima kuna mtu anayenitafuta. Basi mwisho wa siku nimekaa, nikawa nafanya zangu biashara hivyo, biashara ikawa natembea, nafanya kazi hivyo, mzigo unaisha nachukua. Basi nimekaa baada ya wiki baada ya kuweka line hiyo, baada ya wiki kama 3 hivi, basi akaja mtu, mimi niko dukani pale nahudumia watu. Akaja mtu akaniambia, bwana samahani, kuna mtu tunamtafuta. Wakapiga simu, ilikuwa ni jamaa mmoja akapiga simu. Nikaona kweli simu inaita pale na jamaa yuko pale, naona simu inaita, alafu nahudumia wateja. Nikaikata. Akasema, bwana samahani, tulikuwa tuna shida na wewe. Kamwambia wewe nani? Akasema mimi ni askari, nina shida na wewe, tunakuhitaji kituoni. Sasa kutokana na mimi jeuri langu nililokuwa nalo na pesa zipo, nikamwambia brother, kuna shida gani? Akasema tunakuhitaji kituoni. Nikasema basi kama vipi nyie tangulieni, mimi nitakuja. Si kituoni? Akasema eh. Akasema basi, nikamwambia basi tangulieni. Akasema basi tunakusubiri. Wahudumia wateja wako alafu tunakusubiri. Basi mpenzi msikilizaji, kusema kweli akili yangu haikukimbilia kuwaza. Kwa basi yani kusema ukweli hilo jambo lilifanyika, na mimi kusema ukweli mpenzi msikilizaji, sio kwamba mimi nakufundisha uhalifu wala sio kwamba nakufundisha uharibu vitu vya watu au ukafanye mambo ambayo hayaipendezi jamii au hayaipendezi serikali. Kwa sababu ndugu zangu, mimi ninachokitambua ni kwamba ambacho au natamani mkijue ni kwamba serikali ina mkono mrefu. Unaweza ukafanya uhalifu leo ukahisi kwamba umewini, Lakini serikali ikiamua kukufuatilia na kukukamata ni jambo dogo sana sana sana, ndo jambo ambalo lililonikuta. Basi kusema kweli, nilivyoambiwa kwamba nahitajika kituo cha polisi, sikuwa na ile doubt kwamba kuna kinachoendelea. Naona kwa sababu mimi sio nikawa najiamini kwamba mbona hakuna chochote ambacho kimetokea, kesi labda ni mambo tu ya kawaida. Basi nilivyomaliza kuhudumia wateja wangu nikafunga duka, kwa sababu siku hiyo mke wangu au yule mpenzi wangu sikuwa naye dukani, alikuwa amebaki nyumbani. Mimi nikafunga duka nikaenda, tukaenda mpaka kituo cha polisi. Tumefika pale kituo cha polisi, wakaniambia bwana, kuna tatizo. Tatizo lililopo inaonekana bwana, we simu unayoimiliki ni ya wizi. Wakanihamisha kabisa, yani mpenzi msikilizaji, yani wakanitoa katika njia. Sasa kama namiliki simu ya wizi, simu yenyewe ndio hii hapa, simu wizi gani? Kumbe wakawa wananitega tu, mradi nisijue kinachoendelea ni nini. Basi kasema mimi simu sio ya wizi, simu mbona tu ni simu yangu ambayo mimi nilinunua mwenyewe. Naona na wala haina shida yoyote. Kasema basi inaonekana hii simu ni ya wizi na inaonekana sijui, yani wakaongea vitu vingi vingi pale. Nikasema basi hiyo haiwezekani, mimi simu sio ya wizi. Kasema basi wewe utakaa ndani mpaka huyu mwenye simu akija, maana yeye mwenyewe anatoka Dodoma. Dodoma yenyewe sikuwahi kufika. Nikaona kama wananichanganya akili. Nikamwambia basi mimi kama vipi? Wakasema wewe tulia, ili jambo litaisha. Basi sasa kama kesho yake ili jambo likaonekana ni linaisha sasa. Tunalimaliza vipi? Yule askari akaniambia bwana, wewe dhaminiwe, inaonekana mtu mwenyewe huyu hayuko serious. Ambaye alipoteza hii simu inaonekana basi kama kuna mistake fulani ilitokea, lakini utadhaminiwa, utakuwa unakuja kuripoti, na bahati nzuri biashara zako tushajua zilipo. Basi utadhaminiwa, ita mtu wa kudhamini. Lakini aliyekuja kunidhamini, penzi mwandishi, ndugu mwandishi, ni yule aliyenitafutia chumba na aliyenipokea pale pale Kigoma, alinipokea siku ile usiku. Kwa hiyo sasa kumbe kuna mawasiliano ambayo kuna ile kama kuna connection fulani ishapatikana. Wanadili na yule kwa sababu yule tayari ananifahamu, hakuna na mimi nisijue chochote kinachoendelea juu ya tukio lililotokeaga Sumbawanga. Basi ndugu mwandishi, mimi nikachukua nikadhaminiwa pale, yule jamaa akaja kunidhamini, mimi nikatoka. Nimefika nyumbani pale, kusema kweli nikawa nimechoka. Nikasema sasa hii mbona hii jambo silielewi? Basi na mimi kusema kweli sijawahi kukanyaga polisi, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Basi kesho yake sasa, nakumbuka hiyo siku ilikuwa Alhamisi, Ijumaa kesho yake sikuenda dukani. Unaona? Basi sasa kutokwenda dukani nikawa ndani nimepumzika. Nimepumzika pale na mpenzi wangu, tunapiga piga story, tunaelezeana hivi na hivi na hivi, nikawa namwambia issue ilivyokuwa imekaa na nini. Akaniambia ni jambo hili litaisha tu. Nikamwambia kwa sababu hamna shida yoyote, na ile simu yangu mimi ilikuwa full na box, kwa sababu wakati tunakuja Sumbawanga ile simu tunatoka Sumbawanga tunakuja Kigoma, ndio nilikuwa nimenunua ile simu, kwa hiyo ilikuwa full box na kila kitu. Basi kesho yake Ijumaa saa hiyo ambayo ndo ilikuwa siku ya hatari sana, ambayo sikuenda dukani. Yaani moyo ukawa ni mzito, nikawa sijaenda kufungua dukani. Nikachukua, nimetoka, nikamwambia mpenzi wangu, nikamwambia bwana sikiliza, mimi sasa hivi nataka nioge. Nikishamaliza kuoga nataka nikafuatilia matunda, nishuke mjini pale nikachukue matunda, kwa sababu leo tumeshinda ndani na hakuna aliyetoka. Basi akasema sawa. Nikaoga kweli, nikavaa nguo zangu, nikashaini, nikatoka. Sikibosi tena, si unajua tena mpenzi msikilizaji, tayari hela zipo na napambana yani na nimefocus kweli kwenye biashara na biashara imenikubali. Basi nikatoka pale, yani ile huwezi amini mpenzi msikilizaji, nafungua geti, natoka nje, nakutana na yule jamaa ambaye alinitafutia chumba, ambaye ndo alinidhamini. Na jina lake naomba nilihifadhi. Nafungua geti nakutana naye nje. Ndugu yangu vipi? Akaniambia salama, ndo ulikuwa unatoka? Nikamwambia eh. Akasema bora tuongozane, maana mimi mwenyewe nilikuwa nimekuja kukuona. Kumbe yeye kaja alafu na maaskari. Ile natoka tu napiga hatua tatu, kuna mtu anatokea nyuma yangu, akanishika, akaushika mkanda, alafu akaniambia, yani akanishika kama ananivizia fulani hivi. Kapiga sana kelele pale, nikaona kama jambazi. Maana kapiga sana kelele pale. Sasa unajua tena mazingira ya kule watu wakatoka, na mimi pale ule mtaa watu walikuwa washanijua. Unaona? Basi watu wakatoka kutoka, kapiga sana kelele, wakasema wewe si nini, mimi ni askari. Kapiga na pia mimi ningeomba tena hili jambo naomba nilielezee vizuri, tuliweke sawa. Maana sawa kuna uhalifu unatokea, lakini kuna namna ya ukamataji ndugu zangu.
Naona basi kwa hiyo yani mimi ningependa kidogo nitoe ushauri kwa ndugu zangu hawa, sawa, na wanatulinda sisi raia na mali zetu, lakini kidogo wawe na hali yani watengeneze mazingira ambayo ni rafiki kwenye labda kwenye kumkamata mhalifu. Naona unaweza kuja kukamata, lakini unaweza ukatengeneza njia nzuri ya kumwaresti mtu. Yani unaweza kumkamata mtu sawa ni mhalifu, lakini tumia njia nzuri. Unaona kama wale waliokuja kunikamata mara ya kwanza walikuja vizuri, nikaenda nao sawa, tukaondoka mpaka kituo cha polisi. Lakini unakuta mtu anakuja kukamata, yani atumie taaluma yake aitumie vizuri kama inavyotakiwa, unaona? Kwa yani mtu anakuja kukamata kama anakudhalilisha fulani hivi, unaona? Kama amekuja kukudhalilisha, unaona kama huyo aliyekuja kunikamata alikuja yani akapiga kelele, bwana wewe mimi ni askari, katoa mpaka bastora kafanyeje. Sasa ni vitu ambavyo yani kama anaenda kumkamata yani sio anakamata nini. Kwa ni jambo kwa kweli hilo mimi ningependa ni washauri ndugu zangu au hawa ndugu zangu maaskari wanaotulinda sisi na mali zetu. Kwa hiyo siku hiyo kwa kweli ikawa mbaya, nikakamatwa na mimi kutokana na mazingira niliyokamatwa yale ilionekana kama navamiwa. Kwa hiyo ikabidi nipige kelele. Sasa kupiga kelele watu kweli wakatokea. Sasa hapo ikishatokea taharuki kama hiyo, kila mtu anaongea la kwake. Utakuta mtu anasema sasa wenyewe tulishangaa. Huyu mtu mwenyewe ndo kaja juzi juzi vitu na nini anapanda kila siku. Kwa hiyo yani kila mtu akawa anaongea la kwake. Basi mwisho wa siku wakafika pale na mimi mwenyewe nikapiga sana kelele na watu, kila mtu anakuwa na wazo lake. Watu wengine wakaja mpaka na mawe kabisa kwa ajili ya kuwazuru wale maskari, kwa sababu kwa njia waliokuwa wamezitumia zilikuwa sio rafiki. Unaona? Basi ndio. Basi kwa hiyo yani nadhani huu ujumbe utakuwa umewafikia. Najua EFM ni redio kubwa, inasikilizwa na viongozi wakubwa nchini, inasikilizwa na watu wengi sana hapa nchini, viongozi hususan upande wa maskari, viongozi wa maskari, mtakuwa mnasikiliza na ujumbe utakuwa umewafikia. Kiukweli mimi ningependa tu niwashauri, yani kwenye namna ya ukamataji mtengeneze namna nzuri ya kumkamata mtu, na hata kama ni mimi ndugu mwandishi nimekuja kukukamata wewe, nadhani nitakuja na njia nzuri ya kukukamata. Sitatumia yani kwa mtu ambaye amepata mafunzo mazuri ya jeshi la polisi, lazima atakuwa na namna na tekniki ya kumkamata mtu, ila sio kutumia nguvu. Sasa imagine mimi mtu unakuja kunikamata, unakuja mpaka na bastora, unakuja unapiga kama unaenda kupigana, unaenda kupambana na mtu ambaye labda, yani ni jambo ambalo kiukweli alileti picha nzuri. Kwa hiyo nadhani ili jambo itakuwa limewafikia wengi, hususan kupitia hii Mkoi Media TV, wanaoangalia, wanaosikiliza, nadhani itakuwa imewafikia viongozi mbalimbali. Kwa hiyo naomba hili jambo lipate kufanyiwa kazi, kwa sababu kuna na wengine ukiangalia hata mitaani kuna hawa shirikisho wanaitwa sungusungu hawa, na wengine kuna muda mwingine watumia akili, unakuta wanapigana mpaka na watu mitaani kisa ukamataji wao. Kwa hiyo naomba hili jambo liwekwe sawa. Kwa hiyo yani mapendekezo yangu au yani kwa ujumla katika ushauri wangu ni ningetamani sana uwepo utofauti kati ya askari, ukamataji wa askari na utofauti wa ukamataji wa sungusungu. Kwa maana hiyo, kwa sababu tunafika stage sasa, kwa sababu sisi wa Tanzania hatujafikia hatua ya ubishi, labda mtu umeenda kumkamata amekataa, labda izue ilete mpaka taharuki ya kutoleana mpaka bastora kufanyeje. Sidhani kama Tanzania tushafikia hatua hiyo. Naona. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuishauri jeshi la polisi na pia viongozi ambao mnaisikiliza EFM, naona mnaoifuatilia Mkoi Media TV. Kwa hiyo ningeomba tu tofauti iwepo, unaona. Kwa mfano wale mimi waliokuja kunikamata siku ile walikuwa na uwezo wa kudhurika kutokana na mazingira waliokuja kunikamata, unaona, kwa sababu ndio hivyo wametokea labda watu wananchi ni wananchi 50, wao wametoka na bastora moja, utawapiga bastora wananchi wote 50, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo hilo linaweka salama ya askari wetu na pia inaweka salama na mazingira mazuri ya kwenda kumkamata mhalifu. Naona utakuja kwangu, labda umekuja kunikamata, utajitambulisha, labda kama nitaleta utata utanitolea kitambulisho, siwezi kubisha, lazima nitakubaliana na hali basi kwa ajili ya kuendelea, kwa ajili ya kusikiliza kesi inayonikabili, lakini sio tufikie huko namna ya ukamataji ule. Basi kusema kweli pale watu wakawa wamejazana pale. Basi mwisho wa siku ikabidi sasa nikubaliane na hali, wakanitia pingu, gari likaja, tukaondoka.
Tumefika pale Central, mpenzi msikilizaji, ndio kipengele kilipoanzia hapo. Yaani ninashuka tu, yule Mwarabu ambaye nilichukua hela yake 6,720,000 anashuka kwenye ngazi, kwenye gorofa ile pale. Sasa sikupelekwa kile kituo cha kwanza kile, nilipelekwa kituo kikubwa Central ile Kigoma, anaijua Kigoma. Basi fika pale, akashuka yule Mwarabu ananiambia, ulijua Ishengoma sitakukamata, sasa imeisha. Mimi ninachokitaka salama yako, nipate pesa yangu. Ndugu mwandishi, ni jambo kwangu alikuwa na lilileta lilinifanya kidogo nishtuke. Basi kumbe yule alikuwa ni Mwarabu yule alikuwa ni Mwarabu. Sasa yule ambaye alinipatia pesa ya kwanza ya ule mzigo 6,720,000. Basi akasema ambacho yani ninachokitaka tu salama yako, nipate pesa yangu keshi. Mimi sina shida na wewe. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, kwa sababu na mimi sikuwa na nia mbaya ya zile pesa na sikuziharibu. Ni jambo ambalo kwangu nilishtuka, lakini nikasema, nikamwomba Mungu, kwa sababu jambo nilifanya nilikuwa na dhamira kwamba nitoke, lakini sikutumia njia nzuri ya kuzipata zile pesa. Kwa hiyo nikasema basi kama nataka zile pesa haina shida, lakini nikarudi. Je, na wengine wale watatu pesa wanayoitaka wakisema wanaitaka yote keshi, ile keshi haiwezi kupatikana kwa haraka haraka yote hiyo. Kumbuka mpenzi msikilizaji, hela ishawekwa kwenye msingi, hela ishawekwa kwenye biashara, hela ishawekwa kwenye kulipa kodi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo kwangu ilikuwa changamoto. Basi alichoniambia akasema basi, akasema hiyo hela ipo, akasema basi hiyo hela itapatikana, sikukataa. Basi akasema sawa. Yaani mimi akaniambia mimi ninachokitaka unipatie pesa yangu kabla tujaenda kule Sumbawanga, kwa sababu nikishakufikisha Sumbawanga watu wanajazana pale, wewe utajua namna ya ile pesa kuipata. Basi sasa yule lazima alikuwa shaambiwa kwamba yule dogo tushamkamata, labda washamwambia labda alifungua duka, kwa sababu inaonekana picha ni ile ile ya kwanza, ile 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 pale walikuwa kama wananichunguza maskari, nijulikane nakaa wapi, alafu nijulikane biashara yangu iko mitaa gani. Basi kwa hiyo ile jambo la kusema kwamba nimekamatwa ile mara ya kwanza, sijui simu ya wizi sijui nini, ilikuwa hamna ukweli wowote. Basi mpenzi msikilizaji, baada ya hapo sasa maaskari na wenyewe ikaonekana kama wame mind ile jambo nilivyowapigia kelele kwamba nimevamiwa kidogo, wakaniadhibu. Sawa, waliniadhibu, wakaniadhibu, kuniadhibu pale, baadaye nikawekwa ndani. Basi nimewekwa ndani, nimekaa ndani. Siku ya kwanza ya pili nilikaa wiki. Kumbuka nimewekwa ndani, yule Mwarabu karudi Sumbawanga. Kwa hiyo sasa mimi nikawa sielewi kinachoendelea, biashara zimefungwa, mimi niko ndani, sijui kinachoendelea nje. Kwa hiyo nikabaki njia panda, simu sipewi. Basi mwisho wa siku ni kwa sababu mimi ni mtu mzima na uwezo wa kuzungumza, nikabidi nimuulize mkuu wa kituo pale Central kwamba nahitaji kufahamu mwafaka wa kesi yangu ni ipi, kama ni malipo nijue na walipa au nijue nafanyeje. Basi kusema ukweli, yule mkuu wa kituo hakuwa na nia mbaya na hakusita kuwajulisha wale watu. Kesho yake wakaamkia pale, ilikuwa siku ilikuwa Ijumaa, Jumamosi wakaja pale, basi wakanitoa, bwana Ishengoma, sisi tunataka hiyo pesa yetu. Basi kusema kweli, kwenye akaunti yangu pesa iliyokuwepo ilikuwa ni pungufu. Pesa iliyokuwepo ilikuwa ni pungufu, ilikuwepo pesa pungufu, sio kwamba ilikuwa inafika hiyo 6,720,000. Basi ikanibidi sasa nilichotakiwa kukifanya, nikampigia ndugu yangu mmoja, naomba jina lake nilihifadhi, lakini ni mtu ambaye kwangu ni wa maana sana. Nilivyompigia, nilimpigia simu moja tu, akaniambia mdogo wangu, mimi sina pesa, ila nitakachokusaidia na kusaidia shilingi 1,000,000. Kusema kweli, ile pesa ilitumwa hapo hapo, ikatumwa hapo hapo. Na ndugu zangu, mimi niwaambie, mtu anayekufaa wakati wa shida huyo ndo rafiki, lakini sio mtu nampigia simu una shida na kuuliza sasa tunafanyaje. Huyo usimtegemee katika maisha yako ya unayoyaishi. Basi kusema kweli, nikapata huo msaada wa hiyo pesa. Mwisho wa siku nikatolewa pale, kwa sababu ile pesa iliyokuwa kwenye akaunti yangu ilikuwa ni kidogo, ikabidi tuende, wakasema tuende dukani kwake. Tukafika pale dukani, kweli mali ilikuwepo, nilikuwa nimeshusha mzigo, kuwepo mafuta, vitu vingi vilikuwepo. Basi wakasema sasa tunanadisha hivi vitu, ila hela itakayokuwa hela yetu ikikamilika sisi tunakufanyeje? Tunakuachilia. Sasa kumbe baadhi ya hao watu akawepo jamaa moja anafanya mawasiliano baada ya kujua kwamba nimekamatwa. Akatoa akamwambia, akasema na waombeni huyo mtu mlete huku na sisi tupate hela zetu. Basi sasa mwisho wa siku ikaonekana sasa itakuwa changamoto sana. Mimi pale ikabidi nikasirike. Nikasema kama ndio hivyo, Kama kwa sababu nyinyi tumekubaliana kwamba mnataka hela yenu ikifika nyinyi mnaniachia. Lakini kama mnataka mnipeleke mpaka Sumbawanga basi haina shida, huenda ikawa ndo hatima ya mwisho wangu, nyinyi nipelekeni Sumbawanga. Basi tukafika pale, vile vitu vikapigwa mnada, kapigwa mnada kuanzia kila kitu kikapigwa mnada, kweli hela zilifika. Kusema ukweli, wapenzi wasikilizaji, na kusema ukweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na akili, hela sikuiharibu. Hela nyingine iliyopelea kwa sababu niliona maisha yangu yameenda kuwa magumu. Hela nyingine ikanibidi vitu vyote viuzwe, maana nilitaka vingine vibaki, hela vitu vyote vikauzwa, hela ikakamilika na ya wale wengine wale watatu. Basi walichokifanya wakaniambia pamoja na hii hela kukamilika, lakini hatukuachi, tunakupeleka Sumbawanga. Basi nikasema sawa, nikapelekwa mpaka Sumbawanga. Yule jamaa Mwarabu yule akachukua pesa yake. Basi na pia wapenzi wasikilizaji, kuna kitu ambacho basi okay, ni tukaondoka mpaka Sumbawanga. Tumefika Sumbawanga, ikanibidi sasa baada ya kunijua tayari nimefika. Kumbuka pale Mwarabu ashachukua milioni 6,720,000 yake, hela nyingine tayari zipo sasa kwenye mikono ya maaskari. Kusema kweli nawashukuru sana maaskari kwa sababu walionyesha moyo mmoja, zile pesa walionyesha moyo wa uaminifu, zile pesa zilihifadhiwa na wale watu baada ya kuja wakakabidhiwa pesa zao milioni moja moja kila mtu aliyokuwa ameitoa. Basi na mimi nikaachiliwa huru. Kuachiliwa huru sasa, wapenzi wasikilizaji, kama nilivyowaambia kwamba tayari nilikuwa nishampata mpenzi, nina mpenzi naishi naye. Kutokana na hizo dhoruba ambazo nilizipitia baada ya kukamatwa na mpenzi wangu kufahamu kwamba zile pesa kweli nilikuwa haikuwa halali yangu, nilikuwa nimezidhulumu sehemu, hakuwa na iana kwa sababu kumbe na yeye line yake ile alipoitoa hakuitupa. Baada ya kuirudisha kwenye simu akawasiliana na wazazi wake. Kumbuka na wazazi wake hawakujua kama anafanyeje, anaishi na mimi. Naona basi akawafahamisha wale wazazi wake. Mwisho wa siku ikaonekana shangazi yake na yeye alikuwa anakaa maeneo ya Kigoma kule. Kwa hiyo akasogea pale ndo akaja kumchukua. Mwisho wa siku akamchukua akampeleka kabisa, kwa sababu tayari yule mwanamke alikuwa ashaamua kuwa na mimi kutokana na mazingira, lakini siwezi kumappreciate sana kutokana na mazingira yangu, kwa sababu naweza ningemappreciate laiti kama tungekuwa wote mpaka sasa hivi. Lakini baada ya maisha yangu kuonekana yapo kwenye mazingira kidogo, baada ya kuyumba kiuchumi, sikuwa na mawasiliano naye tena na tukaachana. Naona akarudishwa na akarudi kwa wazazi wake, kwa sababu hadi chuo alikuwa ameamua kuacha kwa ajili yangu, lakini nikaja kugundua kwamba hata kuacha chuo ilikuwa ni maisha yangu niliyokuwa nayo kwa wakati ule. Naona na pia kuna vitu vingine ambavyo ningependa kuwaasa vijana wenzangu au Watanzania wenzangu mnaosikiliza. Kuna vitu tunaweza tukawa tunafanya kwa ajili ya kumridhisha mtu, yeye abaki, yani akuone kwamba wewe ni mtu wa maana au mtu wa muhimu, lakini mwisho wa siku kariski maisha yako. Kwa hiyo ndo mimi nilichokutana nacho, kwa sababu kwa maisha ya kawaida hata kama angekuwa ni wewe, yani hata kama yani kwa maisha ya kawaida usingeweza kuishi na mwanamke una vyanzo una nini, yani vitu ni vingi unaona. Lakini mimi nilifika stage hiyo nikafanyeje? Nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili muda mwingine natamani yale maisha aliyokuwa ameyazoea asije akafanyeje akaingia tamaa, unaona. Basi mwisho wa siku tukaachana na yule mwanamke. Sasa nikajiuliza, nimetoka Kigoma, kumbuka hapo maisha ya Sumbawanga pale siwezi kuendelea kukaa kwa sababu kutokana na mazingira ambavyo nilikuwa nishafanya lile tukio, ikanibidi nirudi Kigoma. Basi kwa hiyo nikajikuta sasa nafanya hiyo kazi, nikajikuta sasa baada ya kurudi Kigoma pale nisingeweza kukaa. Naona nisingeweza kukaa tena kwa sababu tayari ule mtaa nilikuwa nishauchafua, naona kutokana na kipindi hicho nilivyokuja kukamatwa, naona basi ikabidi nichukue jukumu sasa la kuuza vitu vyangu vya ndani vilivyokuwepo, nianze upya sasa, nikarudi nyumbani. Ikabidi nirudi nyumbani kabisa, nirudi nyumbani nijue naanzia wapi. Basi nikauza vile vitu vyangu nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani akili yangu bado haikulala kwa sababu nilikuwa nina ndoto na nina malengo, nikawa natamani nifanye kitu kikubwa kwa sababu kuna ule moto ambao ulikuwa unawaka kwenye moyo wangu, natamani nifanye vitu, nafanyeje, njia ya kutoka ni ipi? Baada ya kufika nyumbani kweli mama yangu mzazi akanishauri, bwana kaa nyumbani, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu na ndugu yangu mmoja naye ni mfanyabiashara yuko pale pale nyumbani. Akasema unaweza kuungana na ndugu yako hapo mkafanya biashara. Lakini mpenzi msikilizaji, akili yangu haikuwahi kulala hata siku moja. Nikasema ni jambo ambalo kwangu haliwezekani kukaa nyumbani.
Naona mimi nikawa naamini sana kupitia akili yangu, kupitia imani yangu, kupitia nguvu zangu nilizonazo. Nikasema hapana, mama, mimi kubaki nyumbani sitaweza. Kumbuka kipindi hicho nimeuza vitu vyangu, kwa hiyo kuna kihela fulani nilikuwaga nacho. Basi nimekaa kaa pale, mwisho wa siku nikaona hapana. Pale nyumbani unakaa, unakula, unakaa vizuri, lakini nikiangalia nikawa napambana sana na umri wangu na wakati. Ikanibidi nichukue jukumu la kutoka Bukoba niende Dar es Salaam. Lakini mpenzi msikilizaji, Dar es Salaam yenyewe hii nikawa sijui, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi niliwahi kutoka Sumbawanga nikaenda kumuona mpenzi wangu, kama ulinisikiliza vizuri mpenzi msikilizaji pale mwanzoni. Kwa hiyo sio kwamba mimi Dar es Salaam nilikuwa naijua. Kwa hiyo nilichokifanya nikatoka nyumbani, na nakumbuka nilitoroka kwa sababu mama yangu hakutaka nitoke kabisa nyumbani. Nikatoka pale nyumbani, nikatoroka, nikapanda gari, na ile hela niliyokuwa nayo nikaona kama haitatosha. Nilipofika Bukoba mjini ikabidi niuze simu yangu niliyokuwa naitumia kwa ajili ya kujiongezea hela kidogo. Basi kauza ile simu yangu kubwa, nikanunua simu ndogo, nikatoka Bukoba pale nikapanda gari mpaka Dar es Salaam. Kipindi hicho nauli bado iko chini shilingi 60,000. Naona. Basi nikatoka pale Bukoba nikaja mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nakumbuka sehemu niliyokuwa naijua ilikuwa ni Kigamboni tu. Na Kigamboni nilikuwa naijua kwa sababu yule mpenzi wangu ndo alipokuwa anasomea. Kwa hiyo nilipokuwa natoka Sumbawanga nafikia Kigamboni. Kwa hiyo ndio sehemu niliyokuwa naijua. Basi kwa hiyo mpenzi msikilizaji, nikatoka zangu Bukoba nikafika Mbezi pale, nikashuka, nikapanda gari mpaka pale feri nikavuka. Basi na maisha yangu na kwenye akili yangu nikawa najua kwamba maisha ya Dar es Salaam ni magumu na kila kitu Dar es Salaam ni fedha. Kwa hiyo nilipofika pale Dar es Salaam na ile hoteli nilipokuwa nafikia ndio nilifikia pale pale ambapo kwa kila siku nilikuwa nalipa shilingi 30,000. Basi nilipofika pale siku hiyo nikalipia 30,000 pia, kwa sababu nilipokuwa naenda kwa mpenzi wangu nilikuwa nafikia kwenye hiyo hoteli nilikuwa nalipia 30,000. Kwa hata nilivyoenda pale nikalipia shilingi tena 30,000. Kumbuka sikuwa na hela, na hela nilikuwa nimebaki nayo ni shilingi 60,000. Kalipa 30,000 siku ya kwanza nikalala. Kesho yake ikanibidi sasa niingie mtaani niulize, hakuna lodge ambayo naweza nikapata sehemu ya kulala ya shilingi 15,000 au shilingi 10,000. Basi mwisho wa siku akanielekeza kuna sehemu fulani. Kumbuka hapo mpenzi msikilizaji, na 30,000 iliyobaki mfukoni na sijala. Basi nikatafuta sehemu ya sehemu ya kupumzika sasa nyingine. Nikapata sehemu kawa nalipa shilingi 10,000. Basi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili sasa nikatoka, ikabidi sasa akili ikanituma hapa nitafute kazi. Na mimi akili yangu, yani plani yangu kubwa, kwa sababu naona hapa maisha yangu naenda kuanza na moja, ikabidi kwanza nimuombe Mungu anisaulishe kila kitu ambacho niliwahi kupitia, maisha niliyokuwa nimezoea, pesa, yani nianzie chini, yani nianzie chini kabisa, nianze maisha yangu mapya. Basi kusema ukweli mpenzi msikilizaji, nikatoka pale, nilipotoka pale siku hiyo nimelala pale kwenye ile lodge, nikashuka hapo ni Kigamboni hiyo feri. Nikatoka pale nikatafuta sasa, nikawa natafuta kazi. Nikatafuta kazi pale kwa chini, kuna jamaa walikuwa mafundi furniture. Nikafika pale nikasema hapa, kwa sababu kulikuwa na vijana wapiga sana misasa pale na kuta wamechafuka. Sasa nikasema kweli mimi na umri wangu nilivyo hivi, hii kazi siwezi kuifanya kweli, niamini. Nikatoka, mbona hao vijana wanafanya? Nikasema mimi hii kazi naiweza. Basi nikaenda pale nikaomba kazi. Kuomba kazi, yule jamaa akasema hapa tumejaa. Kulikuwa na kiwanda cha kwanza, kiwanda cha pili. Akasema hapa hatuwapokei watu, pamejaa. Nikasema sawa. Akasema labda jaribu pale mbele. Kweli nikajaribu pale mbele, ile nikamkuta kijana mmoja ambaye jina lake naomba nilitaja, alikuwa anaitwa Wile, jina jingine anaitwa Ngati. Basi nikamuelezea scenario yangu, akaniambia bwana, kama unataka kazi hapo utapata, lakini inahitaji moyo. Hapo utafanya issue za finishing, mwisho wa siku utafanyaje? Utajua tu kama una nia. Akasema kwa hiyo sasa hivi unakaa wapi? Nikamwambia mimi nimefikia guest. Akaniambia unafikia guest na maana unakaa guest? Nikamwambia eh. Akasema fuata vitu vyako. Nilikuwa na kabegi kangu, kana mpaka roji pale nikavifuata. Nakumbuka ile sehemu ya kazi pale Kigamboni pale ilikuwa ni kigorofa fulani hivi cha miti kimejengwa juu, ndo wanakolala, umekoweka na vitanda na nini juu, halafu chini ndo wanafanyia kazi zao, kuna mashine za kuranda, mashine za kunyosha. Basi nikawa ndo nimefikia pale. Basi akanipokea pale, nikawa nalala juu, tunatandika maboksi juu ya kigorofa kile, tunalala, tunaweka neti. Asubuhi ikifika napiga msasa, napiga dongo lile kama wanaojua issue za furniture, napiga dongo, piga sana msasa pale kadi na masuala ya finishing. Kabati likitengenezwa, yule wile ananielekeza piga hivi, piga msasa, piga puti hivyo, yani nikawa Nikajikuta naanza kuzoea, lakini sasa mazingira yaliyokuja kuniletea kipengele kidogo, akaja bosi mwenyewe wa ile site, naomba nimtaje, anaitwa Peter Matemu, ambaye mpaka sasa hivi he is my best friend like my brother, kwa sababu kutokana na mazingira nilikotoka na alivyonielewa. Basi akaanza kusema sasa, wewe Wile unampokea mtu hujui katoka wapi huyu katoka wapi, unampokea unampa kazi, inakuweje? Mwisho wa siku akija kupata shida hapa, wewe si unamweka wapi huyu? Basi mwisho wa siku nikamuelekeza mazingira yangu akanielewa. Basi mpaka akanishawishi, tukaanza kusali wote, tunaenda kanisani tunasali. Akaamua kuniamini zile mashine za kulanda na kunyosha mbao, akanipa daftari, wewe hesabu kila siku mbao zitakazokuwa zinanyoshwa hapa, zinarandwa, zinakatwa, zinachanwa, utakuwa unaandikia hesabu, utakuwa unaleta wewe. Kwa hiyo pale nikawa meneja sasa. Nafanya kazi, napiga msasa, napiga finishing, naona. Basi mwisho wa siku nikaendelea, nikaanza kufanya kazi. Lakini mpenzi msikilizaji, wanakwambia bahati ya mtu kama ipo ipo. Pale nilipokuwa nimefikia kwenye ile loji, kuna mama mmoja aliniona mara ya kwanza tu. Siku moja aliniona nilivyomsalimia kwa hekima na busara, kumbe yeye akawa ametembea na mimi kwenye kifua chake. Basi siku moja niko pale kazini kwangu, akaniona yule mama, mbele kuna wakala, akaniona, akaniita, kijana vipi? Ngambia safi. Akasema kumbe unafanya kazi hapa? Ngambia eh. I say, kwa hiyo hapo unakaa, kwani unakaa wapi? Ngambia mimi nilikuwa nimefikia pale guest, lakini ndio nilikuwa natafuta kazi, kazi nimepata hapa. Akasema kwa unalala wapi? Nikasema onyesha, nalala pale juu kwenye gorofa pale, natandika maboksi ndio tunakolala, lakini kazi nafanyia hapa. Akaniambia unalala chini? Nikamwambia eh. Mpenzi msikilizaji, watu wenye moyo hawawezi kuisha duniani. Watu wenye moyo wapo na watu wenye moyo wa kusaidia wapo. Naona watu wazuri wapo mpenzi msikilizaji, na watu sio kwamba watu wazuri tu ndo wapo, wapo watu wabaya wapo na watu wazuri wapo. Yani sio yani kuna watu wana moyo kabisa wa kusaidia, ni sawa na watenda dhambi. Wapo watenda dhambi wapo, wanaokosea, wanaomkufuru Mungu wapo, na wapo ambao wanazifuata nyayo za Mungu kabisa, unaona. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, yule mama akaniambia, mwanangu, nakuomba jioni ukimaliza kazi zako njoo nyumbani. Basi ilipofika jioni, mimi ikabidi niende kwa yule mama. Unaona? Basi kusema kweli ni mama, ndugu mwandishi, ninavyokuambia ni mama kweli, kwa sababu ni mshangazi fulani, ni mama fulani hivi, yani ukimwangalia angekuwa maeneo membao ya nyumbani huko Bukoba, age ingekuwa imekata, lakini si unajua mama mjini eh. Basi kwa hiyo amejiweka vizuri, amejitunza. Basi nakumbuka hapo ananiita, sijui ananiitia nini, ndugu mwandishi. Basi kusema kweli mimi nikawa nimeondoka. Ilipofika saa moja lakini nikamshirikisha pia yule ambaye ni brother wangu, kaka yangu yule Peter, sasa mwenye kile kiwanda kile. Nikamshirikisha, akasema wewe nenda umsikilize. Basi nikawa nimeenda, kusema kweli nikamkuta yule mama, lakini pale kidogo kama kamoyo fulani kanadunda, oh, mama kanitia nini? Na mimi mbona hapa mjini Dar es Salaam sina ndugu, unaona? Mtu anaamua kukualika usiku hata kama ni lazima utajiuliza kwamba kuna nini, unaona? Kusema kweli nikawa, na ukiangalia age yake kidogo imekata, imeenda yani kwenye miaka 54, 55, 57 naenda huko. Kwa hiyo sasa pale ilipofika ule muda ikabidi niende. Nimefika pale sasa, ndugu mwandishi, ngawa najiuliza, au mama vipi na kueje hapa? Yaani kwa sababu sielewi, kwa sababu unaweza ukaenda, kwa sababu unajua mjini unaweza ukafika kule kukuta kuna jambo tena ambalo ni zito zaidi. Kwa ikawa kidogo, ndugu mwandishi, ikabidi nimefika pale mlangoni, kapiga hodi pale. Sasa unajua unaweza kuwa unaingia kwenye mazingira fulani, unajiuliza mazingira kweli. Yaani mazingira ambayo unakuwa utegemei, kwa yani unakuwa utarajii, kwa sababu ukiangalia mwenyewe mgeni wa jiji uelewi chochote. Unaona? Basi nikaingia pale kweli, kuingia mle ndani, nyumba nzuri na nyumba ni kali kweli, ukiangalia screen imekaa pale kwenye ukuta pale cha 55, ndugu mwandishi, Hisense ile. Smart, ukiangalia mazingira, kasema aisee, kumbe mambo yako hivi. Kwa hiyo yani nikasema nikakaa pale kwanza, yani sofa zenyewe zile ni leza. Nikikwambia leza na utakuwa unaelewa. Ukikaa pale kama umekaa leza yenyewe ukikaa ni spring ile. Kwa hiyo nikakaa pale nimekaa, akasema karibu karibu kijana wangu. Kama nikaribisha nini pale, na yule mama anakaa na ana binti wake wa kazi pamoja na mjukuu wake mmoja. Basi kusema ukweli, nikawa najiuliza huyu mama dhamira yake nini mpaka kunialika jioni hii kwake, lakini nikawa najaribu kusikiliza lafzi yake, yani kama ni mtu wa malamala huko msoma msoma yani. Kwa hiyo nikawa najaribu kumuelewa fulani kwenye kuongea kwake. Basi akawa amenikaribisha pale. Sasa mimi nikajua labda kuna mazungumzo, maana sijawa sawa ndugu mwandishi, chakula kikaja. Yaani nikwambia chakula ndugu mwandishi, msosi msosi kweli, yani chakula kizuri ambacho mimi toka nimefika Dar es Salaam nadhani mara ya mwisho kile chakula nilikila nilikuwa kipindi niko wapi kule, niko Kigoma. Ndio mara yangu ya mwisho kukiona kile chakula. Kwa hiyo kikaja chakula kizuri safi nini kasema hii mbona hatari. Naona. Basi kusema kweli pale unajua tena wanakwambia jogoo wa shamba, kwa hiyo kidogo na mimi nakare kama muonekano wa shamba fulani hivi. Kwa hiyo yani naona kama sielewi. Basi chakula kikaja, paka sema wewe bwana, wewe kula tu, karibu chakula ule. Yani nilikuwa nishajiuliza sana nitakuja nikuonee wapi. Maana nilikuona mara moja lakini nikawa natamani nikufahamu yeye, nikakuona kama una kitu ndani yako. Basi nikasema ndio hivyo mama, mimi nipo hivyo nahangaika, nimepata kisehemu cha kazi hapo ndo nafanya kazi. Akasema sasa, akasema wewe kula sasa, kuna napakua chakula lakini macho naangalia naona kama mlango unaweza ukapigwa roki alafu kwa sasa unajua tena mazingira ya mjini. Naona basi yani mpenzi msikilizaji, na hiyo ilikuwa inanipa kidogo wasiwasi kutokana na mazingira yaliyokuwa amenikuta mwanzoni huko, yani kutokana na matukio yaliyokuwa yametokea. Kwa hiyo nikawa sina imani na mtu yoyote, yani nikawa simwamini mtu. Yani kitu yani ikitokea hata yani wanakuambia ukishangatwa na nyoka, hata ukiguswa na nyasi, yani lazima ushtuke. Kwa hiyo nilivyokuwa naona nahisi kama mlango unapigwa pini alafu na yani nikawa sina amani. Sasa akawa ananiuliza, mbona kama huna amani mdogo wangu? Vipi, una shida gani kijana wangu? Usiogope, wewe kuwa na amani kabisa. Kusema kweli nikafika stage ikabidi nitulie. Basi nikala chakula pale, nikapakua chakula, nikala huku macho yake amenikazia kweli macho, tunazungumza stories hapa na pale, nikamwambia nyumbani ninakotokea na nini, akawa ananiuliza hivyo. Basi baada ya chakula kumaliza kula, akaniambia labda nikuongezee nini ambacho unatamani ukipate. Nikamwambia yani hapa, nikamwomba tu maji. Akanipatia maji ya kunywa. Basi baada ya kumaliza kupata yale maji, akaniambia sasa mimi ningekuomba nikusaidie kitu kama uko tayari. Mpenzi msikilizaji, kusema ukweli nikasema hii mbona hatari. Nikamwambia basi maji yakaja, akasema kuna kitu nataka nikusaidie kwa sababu umenielekeza pale chini natandika maboksi, mimi na nyumba ile pale kuna nataka nikuchagulie cushion nzuri, huo unatandika pale chini alafu nikupe na neti pamoja na mashuka ya kujifunika kidogo, unajistiri pale juu mnapo ulivyonionyesha, maana inaonekana kama kuna baridi pale. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, ndo nikaamini kwamba watu wenye moyo safi na moyo mzuri wapo. Basi kumbuka yule mama hatujuani, tumeonana, aliniona mara moja kwa maskini ya Mungu akawa ameniona, yani akawa amenielewa. Kwa hiyo hivyo basi akanipatia vile vitu, akanipatia cushion zile zilikuwa cushion 8 nzuri tu mpya mpya kabisa. Akanipatia na shuka mbili basi pamoja na neti. Mpenzi msikilizaji, nikatoka pale, kufika pale kiwandani kila mtu akaongea la kwake. Kumbuka pale kuna vijana wengine wanasema tulikuwa tunalala pale, vijana tulikuwa kama wanne. Basi wakasema yani wewe umefika majuzi juzi tu hapa tayari ushapata mtu wa kukupatia hivi vitu, wakati wewe tuna miaka hapa, wewe ndio umefika ndio umepata hivi vitu. Basi sasa yule Peter yule ambaye ndo bosi wangu wa pale kiwandani kaniambia basi wewe itakuwa Mungu yuko ndani yako. Yani Mungu yuko ndani yako, huenda kuna kitu ndani yako kinatembea. Basi nikaendelea kufanya kazi pale. Huwezi amini mpenzi msikilizaji, ndugu mwandishi, baada ya wiki moja yule mama akanitafuta tena. Baada ya kunitafuta akaniambia, akanitafuta akasema nakuomba uje nyumbani jioni tena. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, nikasema hapana, hii tunapokwenda siko sasa, inakueje nyumbani tena? Alafu sasa mialiko yake bahati mbaya au bahati nzuri mpenzi msikilizaji inakuwa ni ya jioni. Sasa kwa haraka haraka, yani mpenzi msikilizaji, lazima kama una kitu kwenye akili yako utashtuka, kwa nini? Unaona? Basi kwa sasa pale ananiambia hivyo, kafika pale kwanza alifika pale ananiulizia. Kuniulizia pale ndo alivyoniambia hivyo, kuna baadhi ya vijana sitaweza kuwataja majina pale. Wakawa yani wananiambia mwanangu wewe una zari, yani ndo umefika hivi alafu ushapata hao ndo mama unawalea mjini hapa vijana, hujui. Sasa nikasema kwanza mimi mwenyewe nikawa na hasira, nikasema bwana nyie mjui nilikotoka, hebu niacheni. Basi wanakwambia basi wakawa wananiambia ndo mama unawalea vijana mjini hapa. Nikasema hebu niacheni bwana. Basi nilipofika jioni pale mpenzi msikilizaji, kweli bwana mimi na wazangu pale nikaondoka.
Basi na pia kama kuna wenzangu na mimi wanaonisikiliza ambao ni wataalamu wa finishing, wazee wa finishing wanaopiga ma finishing ya mafurniture watakuwa wanaelewa. Mimi kucha zangu zikawa tayari zimeshakuwa na sugu. Yaani rangi ile ya maputi ile ukispray tayari kucha zikawa zimeharibika kabisa ndani ya kipindi kifupi. Basi tukafanya kazi pale, nikawa nimeenda mpaka kwa yule mama sasa, ndo nimefika hiyo jioni tena. Kama kawaida chakula kimekuja safi kizuri, alafu mimi nikakutana kuku sasa, kuku mwenyewe yule wa kienyeji, ndugu mwandishi, kuku yani nimepewa paja na kidari cha kwenda, ndugu mwandishi pale. Kasema sasa haya ndo mambo haya kweli. Kuona wale vijana nilichokisema kwamba ndo mama wa mjini hawa. Kasema ndo hichi ni ndo zari yenyewe nini? Naona. Basi lakini nikaacha nayo. Alichoniambia yule mama, akasema mwanangu, mimi nimekuita, natamani sana sana, sitamani sana uendelee kukaa pale pale nje, uendelee kupigwa mbu na baridi. Mimi hii nyumba baada ya kuisha, nina nyumba yangu hii ambayo ndo nimetoka. Mimi natamani uje ukae maeneo ya hapa, ukae kwenye hii nyumba. Naona kila kitu utakikuta wewe, njoo tu amie kwenye hii nyumba. Wewe unatoka hapo unaenda kazini kwako. Yaani nikikwambia ndugu msikilizaji, ni karibu tu, yani ni karibu na pale kiwandani na yule mama anapoishi. Basi akasema kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitaenda kwa serikali, nitaenda kwa mjumbe, nitamwambia kwamba na kijana wangu naishi naye, nitatoa taarifa wafahamu kwamba wewe ni kijana wangu tunaishi wote hapa, ili mwisho wa siku na wewe uwe huru kwenye mipango yako, labda umetaka kufanya kitu wajue unakokaa ni wapi unakotoka ni wapi. Kusema kweli yule mama hakuwa na hiana yoyote, maskini ya Mungu. Mimi nikachukua jukumu la sikukataa. Kesho yake ikabidi niende nimwambie yule brother wangu yule Peter, nikamwelekeza. Akasema basi wewe kama kwa sababu tayari una Mungu ndani yako, kakae. Basi nikatoka pale nikaenda kwa ndo nikahamia sasa pale. Tukaenda kwa mjumbe, nikaandikishwa majina na nini. Basi tukawa tumetoka pale tumerudi nyumbani. Basi nikakabidhiwa chumba, chumba kilikuwa kina kila kitu. Basi nikabidhiwa chumba kimoja wapo, akasema hiki chumba chako, kwa sababu ile nyumba ilikuwa na vyumba vitatu. Basi sema hii nyumba ni chumba chako, sebule hii hapo, nini kila kitu akanikabidhi. Basi alafu huku pembeni kuna nyumba za wapangaji wengine. Basi nikawa nakaa pale, kwa hiyo nikajikuta sasa nafanya shughuli zangu kwa uhuru, nikipata hela najua na imeki. Kwa hiyo nikafika stage sasa, mpenzi msikilizaji, nikafika stage kwani nikajiona naenda mbali, kwa sababu kwanza nikawa na ile hali ya udhubutu, nikawa huru, alafu nikawa na ile hali ya udhubutu. Nafanya kazi, alafu nikaanza kuwa na udhubutu wa kutengeneza vitu. Nikajikuta nafanya na design na design zile frame za makabati, na design vitanda, natengeneza vitu tofauti tofauti, showcase, yani vitu vingi nikawa natengeneza, meza, vitu vingi sana nikawa na udhubutu. Kwa nikajikuta sasa tayari na mimi ufundi ukaanza kuiva. Basi nikafanya kazi sasa, nikajikuta hapa kwa mama, nikajiona hapa mimi nakaa bure. Kwa inakuweje, kwa nini na mimi? Kwa sababu yule mama kiukweli ni yani tulikuwa watu ambao tulikuwa closed sana, kwa hiyo nikawa kijana wake. Naona kwa kana ananiona kama kijana wake, kazi nyingine za ndani pale za labda kuna kitu kimeharibika, ananielekeza na watafuta mafundi na wasimamia. Kwa hiyo yani nikawa na mazingira fulani hivi. Kwa hiyo mimi ikawa ni kama zari kwangu. Naona basi nikaanza nikapiga tathmini ya maisha nilikotoka. Nakumbuka kule nyumbani sasa nilitoroka. Kwa hiyo nikafika stage nikaanza kuwasiliana na mama yangu, ndugu zangu wakajua nilipo na nini na nini, mwisho siku hivyo. Basi nikafika stage nikasema sasa, kwa sababu na mimi akili yangu imetanuka, ikabidi nijipe majukumu. Naona majukumu ni yapi haya mpenzi msikilizaji? Majukumu ya kulipa kodi. Yaani na mimi nipate nyumba, nipange, nijue kwamba kila mwisho wa mwezi kuna kitu natakiwa nikimeki, nijue kwamba nalipa kodi, nijue nafanya hiki nafanya kile. Basi nikafika stage nikamwambia yule mama, mama, mimi kwa kweli kwa kipindi ambacho nimekaa hapa mimi nakushukuru, ila nakuomba mama yangu niwe na sehemu na mimi ya kwangu, ila hapa pabaki kuwa nyumbani na mimi niwe na majukumu ya kwangu mwenyewe binafsi, niwe nalipa kodi, niwe najua kwamba natakiwa nilipie umeme, niwe najua kwamba natakiwa nilipie maji. Kusema kweli mimi mwenyewe nikaivaa hiyo hali kwamba naweza, kwa sababu tayari nafanya kazi na nikubali, na tayari watu simu zishaanza kuita na watu natenda oda nikawa napokea kama kawaida. Basi yule mama kwanza hakukubali. Ndugu mwandishi, kwambia kukubali, hakukubali kweli, kwa sababu ni kutokana na mazingira na mazoea alivyokuwa ameshanizoea yule mama. Basi lakini ikafika stage ikabidi akubaliane na mimi, na mimi ndo nilikuwa kijana wa pale nyumbani. Yaani kwa chochote kinachoenda kufanyika lazima nishirikishe mimi. Basi ndugu mwandishi, pale nilichokifanya akaniambia basi sawa. Nakumbuka kodi yangu ya mwanzo kabisa nilikuwa nalipa 40,000, nikapata chumba kizuri, kuna sehemu moja inaitwa Mji Mwema. Nikapata chumba, mwisho wa siku nikahamia sehemu moja inaitwa Maweni. Naona Nikapata sehemu nzuri, kwa nikawa naendelea, ufundi wangu ukazidi kukolea sasa, ndugu mwandishi. Kwa nikawa na fani, cha kwanza fani kanikolea, simu zikawa zinaita za watu, watu wanataka niwafanyie kazi. Sasa na mimi nikafika stage nikatamani niwe na ofisi. Naona kutokana na mazingira na sehemu nilikotoka. Naona basi kusema kweli huku naendelea kusali na muomba Mungu, kazi zangu zinaitika, basi mambo yangu yanajibiwa, kwa mambo yangu yakawa yanasogea. Basi kwa hiyo nikawa sasa nikafika stage mambo yangu yakawa yanaenda. Siwezi kuficha, mambo yangu yakawa yanaenda, nafanya mambo yangu yakakubalika. Nikamuomba ndugu yangu yule, ndugu yangu Peter Matemu, akanibless, akaniwekea mkono wake, akasema bwana wewe kama umeamua kwenda kufungua ofisi yako, kama unaweza kufungua ofisi yako kafungue. Basi akanibless, mimi nikatoka pale nikapata sehemu, naona nikapata sehemu kule kule Kigamboni, nikafungua sehemu yangu, naona nikawa napambana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikawa mpaka sasa hivi yani nikawa najifanyia shughuli zangu mwenyewe, naona mpaka sasa hivi napambana mwenyewe na nawajibika, naona. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, naona ninachokiamini ndugu mwandishi ni kwamba maisha hayahitaji haraka. Alafu kuna ule msemo unaokuja kusema kwamba jasho la mtu haliliwi, yani jasho la mtu haliliwi na jasho la mtu halipotei. Na ni imani yangu kwamba pale kile kitu nilichokuwa nakifanya, huenda nilikuwa naona biashara yangu inaitika au biashara yangu inaenda kwa kasi, lakini huenda haikuwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hata ile biashara niliyokuwa nimeifungua kule huenda nisingefika popote kwa sababu halikuwa jasho langu. Naona. Kwa na hii ni story ambayo nimekuja kushare na nyie wa Tanzania, kushare na nyie wapenzi wasikilizaji wa EFM. Naomba tujue kwamba hakuna kisichokuwa na mwisho, hususan ukifanya kitu kibaya ujue, ukimfanyia kitu kibaya ujue kwamba kina mwisho wake. Naona, na mwisho wake utaupata hapa hapa ukiwa hapa hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo ndo maana nawaelezea Watanzania wenzangu siku zote, ukipanda wema utavuna wema, na ukipanda ubaya pia utavuna ubaya. Na ubaya siku zote, wapenzi wasikilizaji na wapenzi wa Tanzania wenzangu, ubaya hauwezi kutufikisha popote. Naona ubaya hatuwezi kusogea, hatuwezi kufika popote. Wanakuambia siku zote kibuyu uhaga akipotezi mbegu. Naona unaweza ukaweka mbegu kwenye kibuyu ukasema kwamba hii mbegu niliyoificha huko kwenye kibuyu haitakuja kuzaa, haitakuja kutoka, haitakuja kujulikana ni mbegu gani niliyoiweka, lakini mwisho wa siku ile mbegu itatoka kwenye kibuyu, itakuumbua ile mbegu. Kama ulikuwa umeweka harage, itatoka harage, itachipuka. Kwa hiyo itachipuka. Kwa hiyo basi kwa kweli mimi kwa yote niliyopitia na mpaka sasa hivi nilivyosimama kwa sasa hivi ambavyo najiona Ishengoma kama Ishengoma, kusema kweli ningependa nitoe shukrani zangu za dhati na pia niunge mkono jitihada za rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoendelea kuifanya, hususan katika upande wa sekta binafsi. Yani nikiongelea sekta binafsi ndo kama hizi, kwa sababu mimi sijaajiriwa na mtu mpaka sasa hivi, nafanya kazi zangu, naona, na mpaka sasa hivi nina vijana wangu ambao nafanya nao kazi. Kiukweli kapanua wigo mpana zaidi kwenye upande wa sekta binafsi, una uwezo wa kufanya kazi zako. Ukiangalia upande wa TRA kipindi cha nyuma ilikuwepo mshike mshike za hapa na pale, lakini ukiangalia sasa hivi TRA hata wakija wanakuja kwa upole, mnaelekezana, customer care imekuwepo. Kusema kweli naunga sana mkono jitihada za mama, ni makubwa anayoyafanya, na Tanzania yetu nina imani itazidi kuenda mbele, na imani tayari mama naenda kuchukua tena, naenda kuchukua mitano tena. Na pia shukrani zangu za dhati ziende kwa EFM pamoja na Mkoi Media walioweza kunisapoti na kufanya ili hii historia yangu nipate kushare na Watanzania wenzangu, kwa sababu kusema kweli haya mambo ni kwamba yapo, yani labda ndugu au mpenzi msikilizaji, labda kama hayajakukuta, lakini ni mambo ambayo yapo kabisa kabisa kabisa, na ni imani yangu labda mtu ambaye hajakutwa na mkasa, lakini ambaye kakutwa na mkasa ataishia kusema stori za uongo, stori ambazo sio za ukweli. Na kwa mfano niwape mfano wa hii story iliyopita ya huyu dada, ilikuwa ni story moja ambayo ilikuwa ni ina changamoto, ina mshike mshike, ilikuwa ina mshike mshike sana. Ukiangalia hilo swala, jambo la yule mganga alikuwa anajiita mtaalamu. Najua mtu kuna mganga na pia kuna mtaalamu. Sasa yule alikuwa ni mtaalamu, naona. Sasa yeye kafika stage akasema kwamba anawatia upofu ndugu zangu akina Kaka Mkoi na kina Fido. Sasa imagine ingekuweje? Yani jambo ambalo kwangu liniletea utata kidogo na changamoto kwenye akili yangu, itakuweje? Ikabidi na mimi najikuta kutia maombi katika hili, kwa sababu ingekuweje hivi napata una sijui kama ndugu msikilizaji kama unapata picha au ndugu mwandishi, kwa sababu ni jambo ambalo kidogo linatia ukakasi. Hichi kipindi ni kipindi ni zaidi ya shule na ni kipindi kinachofuatiliwa, naona, na ni kipindi kinachotoa mafunzo zaidi ya chuo kikuu. Sasa leo kama leo nakwambia kaka Fido hapo haoni tena, kaka Mkoi ndio hivyo tena na yeye haoni tena, kwa Mio pamoja na Shila ndugu zangu hawaoni tena. Hivi mnapata picha gani hapo? Si unaona tunaenda tungepoteza majembe kabisa ambao wanatufanya tuendelee kupata mafunzo katika ulimwengu huu. Naona. Kwa hiyo mimi ningependa sana tutiane moyo na pia tuendelee kusikiliza hichi kipindi. Ni kipindi ambacho ni kizuri na ni kipindi kinachoyaelezea maisha halisi ya mtu au changamoto za mtu alizozipitia. Basi kwa hiyo mimi ningependa tu, kwa hiyo yani ningependa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu tukifuatilia hichi kipindi tujaribu tujaribu kujifunza vingi, yani kitupe mafunzo na pia tujifunze, naona tufahamu kwamba maisha yanaendaje. Na pia mimi ni yani ombi langu la mwisho kupitia hichi kipindi kwenye kazi yangu na napitia changamoto, kuna changamoto za hapa na pale, kama mnavyojua kuna kazi isiokuwa na changamoto. Ningependa kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na utayari, kwa sababu mpaka sasa hivi nina vijana zaidi ya 6 na wafanya nao kazi, ila changamoto kubwa iliyopo sasa hivi ni vitendea kazi, na ningempata mtu ambaye yuko strict anahitaji tufanye yote kazi, namkaribisha. Na pia sitataja namba yangu ya simu moja kwa moja hapa, lakini namba yangu nitaiacha kwa kaka Mkoi na mawasiliano yatapatikana atakayetaka kunitembelea. Mimi ofisi yangu ipo Kigamboni. Kigamboni kishafika feri pale kuna sehemu inaitwa serikali ya mtaa. Ofisi yangu ipo karibia na serikali ya mtaa feri. Kwa hiyo ukifika pale tayari ofisi yangu utakuwa umefika. Atakayetaka kunisupport katika kazi yangu hususan kwenye upande wa mashine za kulanda na kunyosha, naombeni mkaribie kwenye kazi. Basi kwa hiyo nadhani utakuja ofisini kwangu, tutakaa tutazungumza, kama ni mashine itakuja tutakubaliana labda kwa kila mwisho wa mwezi unapata asilimia zako kadhaa, basi tutaendelea. Na pia ningependa kuendelea kuishukuru EFM kwa kuzidi kutuunganisha, kwa sababu hii ndio kazi yake EFM, kuunganisha jamii na watu ambao wapo karibu na redio. Kwa hiyo nadhani na mimi tayari nishakuwa miongoni mwa familia ya EFM na najua mambo mengi yanaenda kubadilika kupitia hii redio pendwa kabisa Tanzania. Kwa hiyo nawaombeni sana support yenu ambao mtakuwa tayari. Tutawasiliana, mawasiliano yangu nitayaacha hapa, na nawapenda sana Watanzania wangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.